Kismat Beats. Karibu sana bro.
Asante.
Habari ya majukumu?
Fresh kabisa.
Karibu sana Bongo Project na tunashukuru kuitikia wito wetu ukiwa ni moja kati ya wasanii wakubwa, umeweza kutuheshimisha sana.
Nashukuru sana na mimi nashukuru na nyinyi kuniweka katika orodha ya watu ambao natamani kuongea nao.
Ndio.
Yes, of course.
Yes, tukiachana na masuala ya Yanga na nini, najua Arsenal ndo hivyo. Wanasema Arsenal ni kama mandonga tu. Pre-season mnapiga, lakini mkiingia kwenye ligi mambo yanakuwa tofauti kidogo.
Sidhani, lakini tusubiri msimu unaanza nafikiri this weekend. Kwa hiyo hayo maneno yako tutayapata huko.
Okay. Baada ya game nitakupigia simu baada.
Hamna mambo.
Safi bro, nachanganywa na kitu kimoja hivi. Utawala wa Manzese. Unasikia kuna marais wawili pale. Imekaaje hii kitu?
Kwenye maisha yako wewe ushasikia kuna nchi au sekta inaongozwa na marais wawili? Ni kitu ambacho hakuna.
Ndio nimetaka. Okay.
Ukisikia hivyo basi ujue kuna mwingine labda anataka kutumia mabavu au anataka kutumia nguvu ili achukue ile nafasi, lakini ni kitu ambacho hakitawezekana. Kwa kifupi, rais huyo Manzese, hata ukienda Manzese kwenyewe watakwambia rais wao ni nani na watakupa sababu kwa nini.
Kwa anabaki kuwa
Labda nikupe mfano. Unajua zamani watu walikuwa wanaogopa sana kusema wanaishi Manzese kulingana na aina ya mazingira ya Manzese.
Sasa.
Hata wakati tunakuwa kuwa labda tunatoka tunakuja huku matauni, tunakutana na bebes nini, unashindwa kujitambulisha wewe unatokea Manzese kulingana na aina ya mazingira yalivyo kule nyumbani Manzese. Lakini mimi sasa wakati natoka na kuwa mwanamuziki, taifa linanitambua, nikaona wai nakuwa najificha ficha. That's why nikaja na hiyo slogan, mimi natokea Manzese.
Ndio.
That's why hata group yetu tukaipa Tip Top. Tip Top ni sehemu kubwa sana ya Manzese. Yaani huwezi kusema chochote Manzese kama hauijui Tip Top. Kwa mimi nilitoka nikawa nasema Manzese, nahitaji Manzese, nafanya hivi Manzese.
Okay.
Hata baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea Manzese, mimi nilikuwa na uwezo, kwa sababu na uwezo wa kuwafikia nyinyi kwa haraka, kuwaambia kitu na mkakisambaza duniani.
Sasa.
Kwa hiyo na dunia nayo ikatambua kumbe Manzese jana kumetokea kitu fulani au Manzese kuna kitu fulani. Kwa hiyo ule kutajataja Manzese, sasa Manzese imekuwa nzuri, imekuwa tamu, imekuwa safi. So kila mtu sasa hivi anajivunia naye anatokea Manzese. That's why huyo mchizi naye anasema naye anatokea Manzese.
Imekuwa ni kama Taiwan na China sasa. Anataka naye utawala.
Inawezekana.
Tunamwachia au inakuwaje?
Nafikiri kuna vitu anatakiwa afanye ambavyo nimevifanya mimi na afanye zaidi ya nilivyovifanya mimi, basi tunaweza tukamkabidhi hii Manzese, kwa sababu ni mbaya sana kusema unatawala sehemu milele, lakini raia wenyewe wanatamani mimi niendelee kuwa pale milele.
Okay. Sawa.
That's why niko hapa.
Kabla haujatuambia jina lako halisi na maisha ambayo umetokea, umegusia TipTop Connection, si ndio? Kwa nini ikawa TipTop Connection? Na kwa nini uliamua hasa kufanya hicho kitu na kuwa moja kati ya crew kubwa sana hapa nchini?
TipTop Connection ni kikundi cha watu ambao wanatoka Tip Top, ina maana na Manzese pale. Ndio maana nilikwambia kabisa kwamba hata huyo ambaye anasema naye alikuwepo pale kipindi hiyo hakuwepo.
Sawa sawa.
That's why hayupo kwenye hii crew. TipTop Connection ni connection ya vijana wa Manzese ambao mojawapo ni mimi.
Ndio.
Ndani yake kulikuwa kuna Pingwe Ndeso, kulikuwa kuna Khalid Ramadhan, yani Tunda, kuna Bwana Muhammad, hao wote niliwakusanya mimi, lakini mimi ndo founder ambaye nimeanzisha hichi kitu mpaka kuwaleta wengine au kina Babu Tale, kina nani.
Sawa sawa. Ndio.
So kwa sababu wote tunapatikana kwenye eneo moja.
Okay.
Baba kidogo ambaye ametoka kwa nje kidogo alikuwa ni MB DOGG, lakini sio mbali sana.
Ndio.
Ni sehemu ambayo unavuka tu barabara, Mabibo Makuburi tu Manzese, tulikuwa tunaenda tu kwa miguu.
Keisha vipi?
Yes, na Keisha nilisahau pia, na Keisha hata Kasim.
Kasim.
Sasa ubaya mwingine au uzuri mwingine, Kasim nashindwa kumweka direct kwa sababu Kasim yeye alikuja tayari, TipTop Connection iko tayari, kwa hiyo amekuja kati, ndio maana nimeshindwa kuwekea toka mwanzo.
Okay.
Lakini hata Kasim naye alijoin TipTop Connection, Zedanto alijoin TipTop Connection. Kwa hiyo ni kikundi ambacho ni muunganiko wa vijana ambao wanatokea maeneo ya Manzese. Yeah.
Turudi kwenye historia sasa ya kwako binafsi, kuanzia maisha yako ulipozaliwa, ulipokulia na hatimaye shule. Tunakufahamu zaidi kama Madee, hasa kwa kizazi hichi. Tuambie jina halisi hasa.
Yes, mimi naitwa Hamadi Ali Shneida.
Ndio.
Shneida ni jina la ukoo wetu upande wa baba. Nimezaliwa 1981 Manzese katika hospitali ya Ocean Road town kabisa pale katikati.
Sawa sawa.
Ushaona bwana. That's why umeniona mjanja mjanja kwa sababu nimezaliwa town.
Okay.
Kwa hiyo ni mtoto wa nne kati ya watoto watano ambao wamezaliwa kwenye familia yetu. Mimi ni kutoka wa mwisho kabisa, dada yangu anaitwa Chonge, alafu nafuata mimi, then kuna mapacha, alafu kuna kaka yetu anaitwa Ali ambaye ameshatangulia mbele ya haki.
Sawa sawa. Oh, RIP.
Yes.
Pole.
Kwa hiyo elimu yangu ya msingi nilipata darasa la kwanza mpaka la tatu ni Tanga, Pongwe, Kisimatui.
Ndio.
Then darasa la nne mpaka la saba nimekuja kumalizia town kabisa, Mnazi Mmoja Primary School.
Okay.
Then baada hapo nikaenda Ford tena Tanga. Baada hapo sikuweza tena kuendelea na skuli kulingana na aina ya mazingira ambayo nilikuwa naishi nayo pale mtaani kwangu. Pia kuna vitu nilikuwa navitamani kwa haraka zaidi, especially music pamoja na maisha kwa ujumla.
Ndio.
Kwa sababu baadhi ya marafiki ambao tulikuwa tuna hang nao nilikuwa naona kama wamepiga hatua hivi, then why mimi niendelee tena kushika daftari na peni?
Wameenda sana ndio.
Nikawa na force sana mziki. Mwisho wa siku niliforce nikaenda zangu SA, South Africa. Zote hizo katika purukushani tu za kutafuta maisha, lakini kwa mtindo ambao nimeenda haukuwa halali. Kwa hiyo mwisho wa siku ikanikosti, ikabidi nirudi tena mjini kuendeleza hustling za music.
Ndio.
That's why 2001 kafanikiwa kurekodi wimbo wangu Azemadi, ulikuwa unaitwa Kazi yake Mola.
Ndio, ndio.
Hapo sasa ndo akatokea mtu anaitwa Madee. Lakini hizi mbanga za katikati hapa, pilika pilika, fujo, ni vitu ambavyo ndo vilikuwa vipo kwenye maisha yangu ya kila siku, kwa sababu nilikuwa natamani kuwa kurekodi, nilikuwa natamani kufanya vitu vingi vinavyofanywa na vijana wengine, lakini sina income.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama sina income, ina maana inabidi sasa nifanye pilika zingine za kuvunja sheria za nchi, sheria, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikashindwa ni. Lakini bahati mbaya watu wanasema kufa kufana. Babu Tale alikuwa na kaka yake mmoja hivi ambaye alikuwa wanampenda sana. Sasa wakati mimi naanza urafiki na Babu Tale, huyo bro sasa yeye ndo anatupeleka studio.
Yeah.
Bwana wewe si unaimba imba, nenda studio basi, anatulipia nini, tukarekodi wimbo wa kwanza kabisa. Ulikuwa unaitwa Demu wa Mbali na Demu wa Karibu. Yupi mzuri, yani yupi ambaye wewe unamuona?
Featuring Ray mle ndani eh?
Yes, featuring AC pamoja na Inspector Harun.
Kulikuwa na nani pale ngoma?
Yeah, mule sasa ndo tulikopo mimi, alikopo Babu Tale, alikopo mchizi anaitwa Mr. Medi na mchizi mwingine anaitwa TL1 Tipsy. Ushaona? Kwa hiyo sasa mchizi bahati mbaya akafariki wakati ndo tunaanza hizo pilika. Sasa nikaona bwana, sasa mbona kama ndoto zenyewe zinafifia. Huyu ndo mchizi ambaye amejitolea, anatusupport, then ghafla Mwenyezi Mungu anamchukua.
Ndio.
Nikawa nimekata tamaa, lakini pale pale nakumbuka kakake Tale mwingine ambaye anaitwa Abdu Bonge akaniambia, wewe si unaimba wewe, tuimbie mwimbo basi ambao utakuwa unatufariji kwenye familia. That's why nikaenda studio nikalipiwa, karekodi ule wimbo wa Kazi yake Mola.
Ndio.
Ule wimbo wa Kazi yake Mola ndo ambao ukamtambulisha kama Madee, na mpaka hivi sasa nafikiri ile ndo ilikuwa njia yangu ya kufikia huko ambapo
Ambayo ulifanikiwa sana kwenye ule wimbo.
ule wimbo wengi wanahisi hivyo, lakini kiukweli kipindi kile kulikuwa hakuna kufanikiwa. Kipindi kile kulikuwa kuna kujulikana.
Ndio.
Nakumbuka ule wimbo niliuuza 200,000 na kama 20 au 30 kwa Majei.
Sawa sawa.
Then tukauweka kwenye album ya Bongo Hits ya mwindi mmoja hivi Kariakoo pale, alikuwa anaitwa Mam.
Mm. Sawa. Mm.
Then ule ule wimbo nikauweka pia kwenye album yangu ya kwanza kabisa ya Kazi Yake Mola.
Mm.
Nafikiri hayo ndo mafanikio ambayo nikijumlisha utakutana kama na jiwe 7 au jiwe 8. Nishaona bwana albamu ya Mwindi Majei kaudhuria pamoja na kwenye albamu yangu. Kwa hiyo kuna kama jiwe 7 jiwe 8. So hapo ndo ulipoanza kutambua kumbe hela inapatikana kwa mtindo huu.
Okay, nitarudi kwenye hiyo album ya Kazi Yake Mola. Lakini turudi nyuma kidogo. Unawakumbuka washikaji ambao ulikuwa unatamani sana kwenda kwenye maisha yao, ni kuwafikia mpaka ukaanza hizo misha ambazo zilikusababisha wewe kwenda SA na kurudi na nini?
Yeah, nakumbuka kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunakuwa wote.
Mm.
Mchizi wangu anaitwa Hamisi ambaye Semkiwa, na mwingine anaitwa Omari Sambebe ambaye yeye alifariki, na mwingine anaitwa Abdalla Doka ambaye wote hao ninavyokuambia wako bado maisha yao yako huko SA mpaka leo, ila Sambebe yeye alifariki.
Mm. Sawa sawa. Mpaka leo yani. Ako. Oh.
Wao ndo wanangu ambao nilikuwa natamani tuende sawa, yani, kwa sababu wote tumetoka kwenye maisha mabovu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunatamani tufikie yale matamanio ambayo tuko nayo
Mm. Sasa kwa hata leo pia ukienda South wewe ni nyumbani tu kwa sababu machizi nini sana.
nyumbani kabisa, yani muda wowote, time yoyote naenda, sihangaiki kwenda lodge, hotel wala wapi, kwa sababu tayari na wao wameshajenga familia zao.
Mm. Sasa. Mm.
Kulikuwa nafika kama nafika nyumbani tu, kuanzia Cape Town, Durban mpaka Pretoria.
Okay. Kabla hatujaenda kwenye muziki huu, zilikuwa zinakuja kesi nyingi sana, Madee Pola Cheni, Hereni, Zainsa, yani ilikuwa moment zipi hizo moment unazikumbuka?
Sasa hizo ndo hicho kipindi ambacho nimekwambia hapo, natamani mafanikio.
Mm.
Natamani mafanikio, lakini tunavunja sheria za nchi.
Mm.
Lakini bahati mbaya au nzuri, mimi sikuwahi kubambwa ile titi for tati kwamba nimempola.
Yeah. Mm. Kwenye tukio.
Yeah, sijawahi kubambwa, japo kuna baadhi ya vitu vingine nilijaribu kufanikiwa, lakini sikuwahi kubambwa hata siku hii moja kwamba bwana hivi hivi hivi.
Mm. Ndio. Kwa siku moja.
Ila tu siku moja nilisingiziwa.
Mm.
Kuna siku nilikuwa nimekaa nyumbani, naona wamekuja wazee, yani polisi.
Mm.
Londo nini, na mdada analia.
Yeah.
Sasa bahati mbaya mimi sikuwa nimewahi kutoka mlango ulivyogongwa, nilitoka maza.
Mm.
Vipi watu wamfuata mwanao, jana ka mkaba huyu dada.
Mm.
Kaba dada kapola nini, kapola cheni. Sasa na mimi pale wanajua nyumbani pilika zangu za usiku usiku.
Mm.
Kwa hiyo mamangu hakutaka kubisha.
Ndio.
Akanifuata ndani, unaitwa, kwambiaga urudi mapema nyumbani, unaona sasa jana mmempola dada watu cheni. Mimi nawaza sasa mpola dada watu cheni, mmempola lini?
Ni mkubwa wenyewe so polite kabisa.
Yeah, mmempola lini?
Mm.
Sasa wakati natoka polisi wakaniwahi, si unajua zile kukuchanganya kwanza. Mimi nasema jamani, mimi sijampola, mimi nakataa, au sio bwana?
Mm.
Huu mpaka nje. Fika nje sasa ndo namkuta yule dada.
Mm.
Dada vipi? Nimekupola cheni lini? Akasema sio huyu.
Okay.
Sasa polisi wakawa wamedata, sio huyu vipi? Wewe tumetuambia Madee ndo huyu.
Mm.
Sasa mimi kuna mshikaji wangu mmoja naye alikuwa anaitwa Amadi.
Mm.
Lakini kwa sababu wananipenda mimi naye akawa anajiita Madee. Kwa hiyo mwisho wa siku ile jina lake na yeye na yule likawa Madee.
Ika hivyo hivyo.
Kwa dada akasema sio huyu.
Mm.
Basi mimi pale pale akili kanijia, nikamwambia dada, unayemtafuta nishamjua.
Eh,
Huyo naye anaitwa Amadi lakini pia wanamuita Madee, sio mimi.
sawa sawa.
Na polisi wakasema sasa wewe inabidi tu twende. Nikamwambia mimi siwezi kwenda. Nende huko afu mfanye kutoka na hela, mimi siwezi kwenda. Kwa pale nilipogundua dada akasema sio mimi, kwa pale pilika likaanza na wazee.
Ukapata namna ya kuvimba pia.
Kweli bwana, mpaka wananchi wakanisaidia, kama sio yeye mwenyewe kasema mnampeleka wapi, kamtafuteni.
Mm.
Madee anajulikana, ndo mkabaji, yani ndo mchizi mkabaji kabisa ndo Madee.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akamtafuta yenyewe sijui ikawaje. Kwa hiyo mimi sikuwahi kukutana ile titi for tati na hizo mbanga, lakini nilikuwa nafanikisha tu mambo yangu kinyemela kimya kimya, maisha yanaenda.
Hizo mbanga. Vitu vinaenda. Noma sana. Sasa kuna vitu ambavyo vingi vimekuwepo kwenye maisha yako. Obvious, kuna ngoma inaitwa Story, historia eh.
Yeah.
Huwa naisikiliza mara kwa mara ile ngoma. Vile vitu ambavyo vimeimbwa mle ni kwamba ulijumuisha matukio yako ama matukio ya mazingira ambayo umetokea.
Okay, nilikuelezea hapo sisi tuko watano.
Mm.
Kwanza kabisa kaka yetu alikuwa anaitwa Ali.
Mm.
Huyo Ali, hiyo Manzese Tandale yote walikuwa wanamfahamu, yani namna ambavyo alikuwa bandido, yani mpaka kiasi kwamba wakawa wanamuita Joka.
Mm. Mm.
Okay.
Joka Kuu, yani yeye alikuwa mtemi sana. Kwa hiyo ule wimbo 60% ni matukio ya yeye mwenyewe.
Oh. Mm. Yeah, bro.
40% ndio alikuwa ananihusu mimi.
Mm. Wewe. Mm.
That's why ukisikiliza vizuri utagundua na rap kwa feeling hivyo.
Mm.
Ule wimbo nyumbani kwetu hausikilizwi hata kidogo.
Oh.
Kwanza ulipigwa marufuku, aliniambia nisiutoe, wanafunzi, yani usifanye chochote kuhusiana na Meja.
Mm.
Lakini bahati mbaya ule wimbo ulishavujaga.
Sasa.
Kwa hiyo ulivyovuja watu wakaupenda na wimbo kweli ukaenda.
Mm.
Lakini wimbo ambao nyumbani kwetu hamna mtu anataka ule wimbo usikilizwe, kwa sababu kila kitu nilichokiongea mule omu wanakifahamu.
Kuche. Inaigusa familia.
Yes.
Okay. Kwenye huo wimbo ambao nyumbani hakutaka kabisa kuusikiliza ama mpaka leo hii hawataki kusikiliza, nataka tufahamu Madee alikuwa anaimba toka akiwa level gani kwenye maisha yake, achana na ile ambayo sasa anaenda kuitafuta pesa kwenye muziki.
Okay. Kwanza ambacho watu wengi hawafahamu, mimi baba yangu alikuwa mwanamuziki.
Mzee Sneida mwenyewe.
Baba yangu ni musician kabisa, amefanya kazi na Western Jazz Band, Tabora Jazz Band na bendi moja inaitwa si Kimulimuli, si Kinyulinyuli, vitu kama hivyo, kama nikikosea nitasasisha.
Mm. Yes. Mm. Piga sana magitaa mzee.
Yes, mzee wangu huyo alikuwa anapiga gitaa bass. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema kati ya matarajio yake ambayo alikuwa nayo ni lazima mtoto wake mmoja angekuwa mwanamuziki.
Mm.
Kwa hiyo mimi swala la kuwa mwanamuziki kwenye familia yetu halikuwa jipya sana, walilitarajia.
Mm. Okay.
Nilianza kuandika andika mimi muziki yangu toka niko darasa la 6.
Mm.
Naenda shule huku tunaandika nyimbo za mbele kwenye madaftari, tunaweka picha za wanamuziki wa mbele, then tunaanza kukariri zile ngoma. Mwisho wa siku tunakuwa tunaziimba, kulikuwa na maharusi tunaanza kuimba. Imeenda hivyo mpaka nimemaliza shule ya msingi. Lakini pia mtaani kwetu kulikuwa kuna mchizi anatengeneza redio, TV, anaitwa JVC.
Mm. Yeah.
Namkumbuka mpaka leo mshikaji wangu, asante kwa yote bwana. Hiyo JVC yeye ilikuwa ikifika saa 10 anatoa mic nje, anaweka instrumental.
Yeah. Oh. Kipindi hicho ni ngoma za mbele tu, instrumental zake.
Kwa hiyo ngoma za mbele tu, na hata hizo instrumental zenyewe nakumbuka ilikuwa ni Paparazzi, ilikuwa ya Davina, ilikuwa ni Still Dre.
Mm.
Kwa hiyo ndo beat ambazo tulikuwa tunaenda pale tunaanza kurap. Kwa hiyo the way tunavyo rap nini hivyo hivyo tunapata maujuzi, mara kuna matamasha sehemu tunaenda tunalipa, tunaimba mabills huko.
Yaani ndo mnatoa pesa ili muimbe.
Yes, yes, tunatoa hela tunaimba hivyo. Kwa hiyo ikaenda hivyo mpaka siku ya mwisho kabisa.
Mm.
Mimi sasa nikawa tayari famous kule mtaani, lakini bado sijaenda studio. Lakini kila mtu bwana, wewe unaweza, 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 unaweza.
Mm.
Tukachanga kama kiasi kadhaa na washikaji zetu. Kumbuka ilikuwa kama 70,000 80,000.
Mm.
Tukaenda studio kwa Master J, nakumbuka ilikuwaga hapa kwenye kikontena fulani hivi.
Ndio. Mm.
Tukaenda pale kwa Master J, Master J tukamlipa ile hela. Kwanza sisi cha kwanza tukawa tunashangaa, unajua kule maskani kwetu hakuna dili nyingi zilikuwa zinafanyika kule kama mambo ya chuma chuma, masiso nini, ndo dili zetu.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa siku tumedondoka Masaki mule ndani kwa Master J, tunakuta zile mbanga zipo kibao.
Kibao.
Yaani sasa pale akili ya kurekodi ikawa haipo tena, tunawaza kuiba yale machuma masiso nini kwa Master J. Bahati nzuri tukasema sasa tukiiba hizi ina maana tutakuwa turekodi tena hapo.
Mm.
Na kipindi hiyo studio ni tatu tu.
Tutajaribia. Mm.
Master J, P-Funk na pamoja Henrico Soundcrafters. Lakini sasa sisi tuko tunamwamini sana Master J.
Okay.
Kwa hiyo tulivyoenda pale tukalipa kwa Master J, tukarekodi wimbo mmoja unaitwa Tenda Wema, mimi pamoja na mshikaji wangu ambaye yuko South Africa ambaye anaitwa Doka.
Mm. Mm.
Tukarekodi huo wimbo. Sasa ule wimbo ulivyoisha, Master J akatukabidhi.
Mm. Yeah.
Hapo tukabidhi, sisi tukaa bado hatujaondoka, tunajifanya kama tunausikiliza. Tumeshakodisha gari la mwanetu mmoja mtaani.
Utasubiri mzigo.
Tumeona bwana, vipi hizi mambo tuchukue, tukamuomba. Akisema bwana, hizi bwana kuna watu wanakuja kuchukua, kuna kumbe kuna wenzetu pia nao michongo yao hii. Basi yeye ilikuwa cha mgongo tu kuingia ndani. Beba sana makorokoro yale, beba sana.
Nikampiga master.
Tukajikata nayo. Sasa sisi tulikuwa hatuna simu, hatuna chochote.
Eh.
Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuwasiliana vizuri, tuna yoyote ule popote, hata sijui ilikuwa kwa njia gani, lakini taarifa tunapata. Tukaambiwa tunaitwa kwa Master J.
Eh.
Tukajua ndo yale mambo sasa ya machuma tumeiba.
Msala huo.
Basi kila mtu akakimbia mkoani.
Mm.
Mimi mwanangu Doka alikimbilia Morogoro, mimi nilikimbilia Tanga.
Mm.
Kumbe bwana tulikuwa tunaitoa Neema. Yaani ule wimbo baada ya Master Jay kurekodi, zamani unajua ukiwa na wimbo mmoja unaupeleka kwa Muhindi, ukishampa Muhindi yeye sasa anakulipia ngoma zote 9 ili na ile yako inakuwa ya 10, mnakuwa mmetengeneza album.
Mm. Eh, zote. Ndio.
Sasa sisi tuliposikia tunatafuta vile, tukajua tunatafutwa, tuna kesi tumeiba masiso ya watu.
Mm. Kristo.
Lakini sasa mwisho wa siku tukapigiwa simu ikapigwa nyumbani kwamba bwana unaitwa kwa mamu ambaye ndio sasa Muhindi.
Mm. Mm. Ndio. Eh, ndo muhindi yule Kariakoo.
Na mimi namsikia mamu tena kuna nini? Kumbe kausikia ule wimbo wetu na kaona wajamaa wanaweza.
Mm.
Kweli bwana, kabidi sasa turudi. Mimi nimerudi kutoka Tanga, mwanangu naye arudi kutoka Morogoro na wana wengine. Tumeenda kwa mamu, bwana wao wanaweza fresh fresh, akatulipia nyimbo 9 kwa Enrico.
Mm.
Kuna album sisi tulitoa 1999.
Oh, okay.
Ilikuwa inaitwa Tenda Wema. Hii ndio ilikuwa ya Tip Top ya kwanza kabisa yani.
Mm. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni turning point yenu kutoka kwenye maisha yale ya mtaani hivi vitu kibao vya kuharibu mtaa mpaka kwenye mziki, ni hapo sasa kwenye hiyo situation.
Yes, hapo ndo kulikuwa kuna pilika pilika nyingi sana, kwa sababu usiku tulikuwa tunawaza namna gani tutaamka asubuhi.
Mm. Mm.
Vitu vingi sana vya kijingajinga tulikuwa tunavifanya fanya pale mtaani. Kuna sehemu walikuwa wanauza magunia ya mkaa, unajua ile usiku yanaitwa magunia ya mkaa yanawekwa.
Yes. Mm.
Sasa wakishashushwa yale, kabla wao hawajahesabu rasmi, sisi usiku ule tunabinjuka nini, tuna tafuta hata gunia moja ambayo itatusaidia kwa ajili ya kesho, tukipeleka kwa mama ntilie kifungu mnakula yani, ushaona bwana.
Inashushwa pale. Mm. Unapiga.
Kwa hiyo mapilika pilika yalikuwa hayo. So tulifanikiwa kurekodi hiyo album na kweli tukauza. Nakumbuka mimi nilivyouza nilinunua shati, kipindi kile kuna mashati fulani vya Bawama yale.
Mm.
Ukivaa hilo unaonekana wewe yani wakishua nini safi nini, na sisi tulikuwa tunatamani tushaanza kwenda Mamasaki huku mawapi.
Basi tena mjini. Eh,
Kwa hiyo tunakutana na watu wakishua, tunataka nao watuone kama sisi nao ni wenzao.
upande nao sawa.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa unakimbilia kununua shati la Bawama.
Eh, okay.
Unanunua shati la Bawama hivi. Kwa hiyo hivyo yani.
Niambie siku ambayo umekuja kukutana na Master Jay sasa baada ya ile tukio ilikuwaje?
Sasa Master Jay yeye alivyoona mimi na yeye na sisi yeye na sisi hatupatikani tunaogopa.
Mm.
Kumbe yeye alikuwa anafurahia sisi tulivyoyatoa yale, kwa sababu ni makorokoro. Ushaona bwana? Sisi tulikuwa tunaona dili, kumbe yeye alikuwa anafurahia. Ndio maana akasemaje, kuna watu wanakuja kuyachukuaga. Kumbe wale watu wanakuja kuyachukuaga ni wale watu wa beba beba matakataka.
Eh, haja
Kwa hiyo alikuwa anadhania sisi tutamwambia tukiyatoa haya atupe na hela.
sasa.
Ndio maana akatuhurumia akasema yaacheni.
Okay.
Sasa siku hiyo tumebidi sasa baada ya kulipiwa twende tena studio.
Mm. Mm.
Tumeenda pale studio lakini wote tuna wasiwasi.
Sasa atasemaje?
Tufika pale tunaona mambo mengine yameongezeka, matakataka mengine.
Mm.
Akatuuliza yeye mwenyewe, haya tena vipi hamyataki? Tukamwambia haya tunayataka. Huwezi amini yani, hatujarekodi siku hiyo. Kila kwa sababu dili za siso za machuma huko mtaani ukiwaambia watu watakwambia hizo mbanga si mchezo kipindi hiyo, kwa sababu ndio kipindi cha mwanzo mwanzo.
Mm. Sawa. Mm.
Kilo ilikuwa si shilingi 10, si shilingi 20. Sasa hiyo shilingi 10, shilingi 20 unajua unafanya vitu vingi sana.
Na thamani yake kwa kubwa ipo.
Yeah, nakumbuka chips ilikuwa si shilingi 5, si shilingi ngapi. Kwa maana ilikuwa vitu vingi. Kwa hivyo tuambie kwamba na mwataki tukaona kumbe hakukuwa na kesi wala nini. Basi tukaacha kurekodi tukabeba ya madude. Kurekodi tukaja siku nyingine. Tukarekodi nyimbo kama 9 tukamaliza, tukapeleka album kwa Muhindi.
Hey. Mm.
Muhindi tukapata hiyo hela, alinunua shati kanunua shati, alienda kutumia katumia, vitu kama hivyo. Lakini sasa wale wenzangu hawakuwa sana kwenye music.
Mm.
Ndio hivyo nikakwambia mwisho wa siku kila mtu akajikata kimpango wake.
Umeanza kusafiri. Mm.
Lakini mimi sasa target yangu ni muziki.
Mm.
Ndio hapo sasa nikaanza kustruggle mwenyewe mwenyewe mwenyewe, nikakutana na Babu Tale tukatoa kazi yake Mola.
Ndio. Safi. Na kazi yake Mola ndio ilikuwa kazi ya kwanza rasmi kufanya wewe kama wewe as a solo artist, lakini pia ilibeba jina la album.
Yes. Yes. Album ya kwanza kabisa ilikuwa na nyimbo 9.
Album ambayo ilikuwa na nyimbo 9 kama sikosei. Moment yake ilikuwaje na ngoma ambazo zilikuwepo kwenye album hasa ni ngoma zipi ambazo zilikuwepo?
Kikweli ile album ngoma ambazo zilikuwepo mule mpaka sasa ukiniuliza sina kumbukumbu nazo, sababu kwanza kipindi kile unajua tulikuwa hatuna sehemu ya kuhifadhi muziki yetu.
Mm. Mm. Okay.
Ambao walikuwa wanaweza ni wachache sana, na inabidi utumie gharama sana ili hao watu wakusaidie kufanya hicho kitu, na hicho kitu tulikuwa hatuwezi kufanya sisi.
Sawa sawa. Okay.
Lakini nakumbuka hiti ilikuwa hiyo, na hiti nyingine ilikuwa inaitwa Mpenzi na Kuhitaji.
Mm. Mm.
Hiyo ndo tulimshirikisha Nilimshirikisha machizi fulani ambao baadaye wakajiita Pingu na Desu, lakini walikuwa wanaitwa Gorilla Killer.
Pengo na Dance. Gorilla Killers.
Kwa hiyo baadaye wakajiita Pingu na Desu, niwashirikisha hao.
Ambao pia alikuwa ni TipTop pia.
Yes, lakini kipindi hiyo sasa bado hawajaingia Tip Top.
Bado. Mm. Okay.
Kwa hiyo tulivyotoa kazi yake Mola, sasa ndo wana sasa wakaanza kunifahamu.
Mm. Kumbe kuna mtu Manzese.
Kumbe kuna mwana huyu anaitwa Manzese Madee nini, kwa hiyo wakaanza kujoin na mimi.
Yeah.
Na mimi sasa nilikuwa niko mpweke, wanangu wale ambao nilikuwa nimefanya nao wamejikata.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kujoin naye ilikuwa ni Babu Tale. Bwana Babu Tale kuna hiki na hiki, kwa mimi nikawa niko na Babu Tale.
Mm. Mm.
Sasa ndo tukawa tunajaribu kutafuta washikaji ambao tutajoin, tutaendeleza ile TipTop Connection.
Mm. Ndio.
Mimi nilikuwa na mama yangu mmoja hivi wa kunilea anaitwa Biti Mwalimu.
Mm.
Nampenda sana mama yangu. Anaitwa Biti Mwalimu. Sio mama yangu mzazi, lakini alikuwa ananilea sana kwa sababu tulikuwa tunakaa majirani.
Yeah. Sawa sawa.
Siku katika kupilika pilika zangu nilikuwa mimi kila siku asubuhi natoka Manzese naenda Kagera. Yaani kama naenda kazini vile. Natoka Manzese naenda Kagera ambapo ndo kwa kina Babu Tale.
Yeah.
Nikirudi nalala na asubuhi naenda tena Kagera.
Mm.
Siku nimerudi nimekuta barua imeachwa pale nyumbani.
Mm.
Mimi mama yako Biti Mwalimu, naomba unipigie kwa namba hii.
Mm.
Na kweli mimi nilipoona Biti Mwalimu sijamuona siku nyingi mama yangu. Mimi nikapiga, akaniambia kesho njoo Mabibo.
Sawa sawa.
Kweli mimi kesho yake nikaenda Mabibo ambapo ndo kwake. Mimi nikaenda pale Mabibo, akaniambia na wadogo zako wanaimba bwana, hebu wasikilize. Kweli wakaitwa sasa hapo. Kaja machizi wawili na manywele hayo ndio. Kabla machizi gani? Hebu wasikilize bwana. Kweli kuwasikiliza naona kitu cha tofauti kabisa sijawahi kusikia kwenye muziki.
Mm. Sawa sawa.
Sasa Biti Mwalimu ana mwanae mwingine wa kike, jina nimesahau kidogo, ambaye ni kama sister yetu pia.
Mm. Mm. Sawa.
Akaniambia mimi Madee hawa ukiwakubali nakupa hela kesho wapeleke studio.
Mm. Mm.
Studio wapi? Kwa Enrico. Enrico begani? Ilikuwa 80,000.
Sandy Crafters.
Yeah, Soundcraft.
Ilikuwa na Bizmania.
Yeah, hapo Bizmani bado.
Mm. Kipindi bado hajajoin.
Yuko Enrico mwenyewe.
Ah, okay.
Hata kama Bizmani alikuwepo, lakini Bizmani alikuwa anadili sana na bendi Njenje, na nafikiri vyombo vyao vilikuwepo pale kila siku.
Eh, sawa sawa. Mm. Okay.
Basi kweli mimi nikawasikiliza wale, nikaona mbona wanoma sana wawili.
Mm.
Nikamwambia hawa wanaweza fresh, basi poa, asubuhi hao watakuja wapeleke studio.
Mm.
Mimi sasa asubuhi nimeenda kwa Abdu Bonge wa Lempa. Bwana Bonge, bwana jana nimekutana na wana wanaimba sana.
Mm.
Wanaimba kinoma, hebu wanakuja hapa, nimepewa hela yao niwapeleke, nimeambiwa wanakuja na hela yao niwapeleke studio.
Mm.
Poa poa, tumekaa pale. Basi kweli bwana machizo wamekuja.
Ndio.
Imba sana pale. Bonge akasema bwana hawa wakali. Mimi nawalipia mwenyewe studio. Akalipa Bonge nyimbo kama tano hivi.
4. Mm.
Tano.
5.
Akalipa nyimbo tano.
Mm.
Lipa nyimbo tano. Sasa yule mwamba mwingine yule ambaye ndo dada yake, nikamwambia bwana sumipoa mapene tugawane bwana, yale studio tayari fresh huku.
Mm.
Mchizi kumbe mapene usiku ule kaenda kula. Nikaona huyu kwa ndo tunaanza tu naleta michongo hii, inawezekana au mbele safari kutoka kuna shida.
Eh,
Kwa hiyo mimi nikawa nimemkunjia yani.
umekunja na wewe. Mm.
Alafu sasa yeye sasa ndo ndugu yangu. Yaani hapo unajua sasa hapo nazungumzia ni Cheleamani na MB DOGG yani. Lakini mtu ambaye anahusika zaidi kwenye huo mchongo ni Cheleamani, kwa sababu yeye ndo mamake, ndo huyo Biti Mwalimu ndo kaniita.
Eh, ndio vitu mwalimu. Mm.
Sasa nikaona mbona sasa huyu ndugu yangu tena mbona kaanza michongo hii mapema.
Mapewa.
Basi tumeenda kule studio Soundcrafters, tukarekodi nyimbo, akarekodi nyimbo inaitwa Latifa, akarekodi sijui nini nyimbo kama 4 hivi.
Mm.
Baada ya siku 5.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Hiyo 2004.
Latifa. Yes. Okay.
Subiri. Ilipofika sasa nikazichukua zile nyimbo zote nikampelekea Bonge.
Mm.
Lakini bado mimi na mind au vipi mbona kala ile hela? Nikamwambia Bonge, hii Latifa ndo kali. Hii mwambie huyu aifanye peke yake.
Mm. Sababu umekunja.
Ambia mwambie huyu aifanye peke yake, hii nyimbo sio ya watu wawili. Kweli bwana Bonge naye amenisikiliza. Bonge sasa yeye anampenda sana P-Funk.
Mm.
Akampigia P-Funk akamsikilizisha ule wimbo. P-Funk akasema mwambieni huyo dogo aje.
Eh.
MB DOGG akaenda pale akaambiwa aifanye mwenyewe ile nyimbo.
Mm.
Lakini wakati anaifanya P-Funk akasema Madee, mimi nakusikia huko.
Mm.
Nikasema ndio nilikuwa nataka hivyo. Nikamwambia bwana wewe piga mistari yako 12. Nikamwambia zoezi dogo sana. Sasa zamani sio kama sasa hivi kwamba Unapewa wimbo urekodi tu hapo hapo.
Eh. Mm. Mm.
Zamani unachukua unapewa wiki nzima, nenda kafanya mazoezi, kaandike, zingatia tafsida, usitukane, usifanye nini.
Mm.
Kwa hiyo nikapewa.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nimekaa nao nyumbani nifanya mazoezi nini, siku kwa siku nikaenda nikafanya verse yangu. Verse yangu yani nje, nakumbuka siku zile walikuwa kwa Gosi wa Kaya, alikuwa yuko Feruz, alikuwa kwa kina Juma Nature.
Mm. Okay. Ndio.
Ilivyoisha Majani akafungua mlango. Majani akishafanyaga kitu kizuri anatakaga watu wote waliokuwa nje wasikie ili wajiandae.
Wasikie.
So mnakuja kuja tu kurekodi. Akafungua mlango, akafungulia ile sound ile Latifa.
Mm.
Watu wote pale nje wanaambia, bwana mbona noma, mbona noma, mbona noma.
Akasikia mle.
Tumerudi nyumbani usiku huo tunaisikia redioni.
Mm. Vipo vya kushare tusoma mapenzi.
Yes. Yaani Majani alikuwa akishajua wimbo huu mkali hakupi wewe upeleke radio.
Mm.
Yeye anaupeleka yeye mwenyewe. Ndo raha ya zamani. Anaupeleka yeye mwenyewe redioni, au watu wa radio, watangazaji, presenters na maanisha DJs wanapita pale kukagua nyimbo kali.
Eh. Mm.
Kwa hiyo sisi tumekaa tunasikia wimbo unalia. Bwana fresh bwana, hii mpaka wimbo umeenda umekuwa mkubwa. Ule wimbo umekaa kwenye chart namba 1 mwaka mzima.
Mm.
Hakuna wimbo ambao umewahi kufanya hicho kitu. Weka hiyo record. Hakuna wimbo ambao umewahi kufanya hiyo kitu. Ulifuata Starehe ya Feruzi lakini haukutimiza mwaka. Ulikaa miezi 10.
Okay.
Ule wimbo ulikaa mwaka mmoja na mwezi mmoja kwenye chart.
Mm. Okay.
Kwa hiyo pale ndipo sasa MB DOGG naye akajoin, machizi wengine sasa tukazidi kuwa wakubwa, kina Tunda, kina Deso, Keisha, wakaja sasa kina Zedanto, kina Kasim.
Mm. Sawa. Ah.
That's why ikazaliwa Tip Top sasa.
Huko kabla tujaenda huko, mimi nataka nipate hiyo moment yani ambayo Cheleamani hakuja akasikia goma linapigwa afu vesi zake hazipo, watu washatoa.
Kilichotokea hapo ni kwamba sasa kulikuwa kuna mgawanyiko.
Mm.
Kulikuwa kuna mgawanyiko kwa sababu Chelemani akagundua kumbe wamenitoa.
Mm.
Na hata nikikutajia listi ya hao watu unaona kabisa Chelemani simtaji kwa sababu
Alitoka mapema sana.
alishasusa kwamba machizo amenikata nini, lakini sasa kwa sababu mchizi ni mwanae sana, kwa hiyo akatafuta wimbo mmoja ambao walifanya wao kinyemela bila mimi kuwepo.
Mm. Mm. Sasa
Ningekuwepo wasingefanya. Akatafuta wao kinyemela wakafanya. Unaitwa mapenzi kitu gani? Kuna sehemu Chelemani apiga kampani yetu wote na akaua kweli, hata kaambia hii kali usimtoe wala nini.
tuwote makacha usma vitozi hakuna kabisa.
Hii kali mwacheni. Kwa hiyo hivyo na ndo mpaka leo hawakuweza tena kuconnect kufanya kitu pamoja.
Kwa hiyo mm. Mm.
Tulifanya hivyo kwa ajili ya maisha ya mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Yes.
Okay. Kwa bi mkubwa ikaenda kuwa vipi sasa baada ya kusema bwana amenitoa bana, alafu bi mkubwa anajua wewe kuna pesa ambayo iliwekwa.
Sasa kule unajua kindugu sana.
Mm.
Kindugu sana, na bahati nzuri nilipata wasaa wa kukaa na sister.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilimuelezea scenario nzima ilivyokuwa mpaka ikawa hivyo, lakini nikamsingizia marehemu Abdu Bonge kwamba huyu ndo boss kaamua kwamba kila mtu afanye kazi mmoja mmoja.
Mm. Mm.
Bwana, lakini haikuwaga hivyo.
Na huwa unatubu hiyo dhambi hiyo.
Ni kweli, ni kweli. Kuna muda ukifika kuna vitu vingine inabidi tuviseme ili tuwe huru.
Eh. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini msemo ambao nimeambiwa kwamba ukitaka kufanikiwa mtafute Madee. Ana fitna nyingi sana.
No, ukitaka kufanikiwa mtafute Mungu.
Kwa sababu ngoja kwanza bro, kwamba ana fitna nyingi sana. Sasa pamoja kwamba Mungu tayari tunakuwa naye, lakini zile fitna za Madee sasa
Ambazo ni zipi sasa sijafahamu.
ndo hapo ambapo tunaanzia kwenye kumkunjia Cheleamani.
Hapa sio kama yule hajakunjiwa. Tumejaribu kumuonyesha namna ambavyo watu wanaweza kutafuta kwa pamoja. Sasa wewe ukianza mapema tu kuonyesha kwamba hautaki watu wafanikiwe pamoja na wewe, hilo inakuwa ni tatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri ilikuwa hivyo, ndio maana yametokea kutokea.
Okay.
All in all, Chelemani ni bonge la mwanamuziki, mwanamuziki mzuri sana yule jamaa.
Mm. Sasa.
Alikuwa na kitu chake cha peke yake.
Mm.
Unaona baadaye akaja akapiga naomba unipende kama nilivyo.
Naomba unipende.
Nyimbo ikawa nzuri, ikawa kubwa, na akawa anafanya mitikasi yake.
Mm. Kasi yake ikawa naenda. Unadhani nini ambacho hatukifahamu kuhusu wewe?
Ambacho labda mkifahamu kuhusu mimi, mimi nimesoma sana elimu ya mtaani.
Kitaiolojia.
Yes, nimesoma sana elimu ya mtaani kiasi kwamba sasa hivi ninavyoishi inanisaidia sana kuliko hata hawa ambao wamekaa darasani.
Umepiga sana. Mm.
Yaani unaona mimi mpaka watu sometimes wanajiuliza, mbona wewe utoe wimbo lakini bado kwenye shows, interviews unakuwepo.
Okay. Mm. Mm.
Yaani mimi naweza nisitoe wimbo hata miaka 2, Lakini baadaye nikija natoa tu wimbo mmoja then nakausha tena.
Pengine unajivunia ile top yenye connection pale.
Wanazania hivyo, lakini ambacho nimekigundua mimi ni namna ya elimu ya kuishi na watu ambayo nimeipata mtaani.
Mm. Mm. Okay.
Mimi nimepigana sana wakati mdogo, fanya fujo sana, nimesumbua sana rafiki zangu, nimesumbua sana wazazi wangu, nimesumbua sana watu wangu wa karibu, walikuwa wanalia sana.
Mm. Mm.
Ndio maana mpaka hii leo mimi nikiona mtu anakuwa mjeuri kwa mtu ambaye anafanya naye kazi, nidhamu kwa mtu ambaye anafanya naye kazi, yani nakuwa namuona wa ajabu, kwa sababu naona kabisa huyu anaelekea kufeli.
Mm. Sawa sawa.
So nafikiri hicho ndio kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu kuanzia leo kwamba mimi sijasoma sana elimu ya darasani, ila nimesoma sana elimu ya mtaani, nimejifunza vingi sana mtaani.
Mm. Mtaa.
Mimi naweza nikakaa hata miezi mitano mingapi, lakini sikosi mimi hela ya kubadilisha chakula, sikosi hela ya kuweka mafuta kwenye gari yangu, sikosi kuendesha gari nzuri ambayo naipenda mimi, kulingana na namna ambavyo naishi na watu vizuri.
Mm. Mm. Naonekana tuna na kiburi kile. Wanasema na kiburi cha kuweka plate number pia. Inakuwaje mzee, hata mwaga tunamaliza ndinga tunaiona tu town, alafu sasa Madee mwaka bro.
No, si gari mpya, gari mpya. Kwa hiyo tuko kwenye utaratibu, tuko kwenye utaratibu wa kubadilisha.
Mwaka.
Unanichongea
Hapana, yani mimi nataka tu kujua, unajua kwenye vitu ambavyo ni vizuri pia ambavyo watu wanavifanya, unajifunza kupitia vingi. Yaani wazi kwamba kwa umri ulionao, kwa kizazi hichi sisi ni wadogo zako pia. Kwa hiyo tunajifunza vingi kutoka kwako. Si vyote umepatia, lakini si vyote umekosea. Kwa hiyo pengine bro alikosea hapa, tunajua namna gani sisi turuke, bro alipatia hapa na sisi tupite vipi. Ni nadra sana yani hivyo vitu. Sasa nikiona mimi nimeshuka pale nje naona unavotoka sana. Ya wapi plate number?
Basi tutapata time kwa sababu hivi vitu viko kisheria sana.
Hey. Mm.
Tutapata time off air, mimi na wewe tutaongea tu vizuri, nitakuelezea namna gani unaweza ukaishi kwa mtindo kama ambao anaishi nao Madee.
Mm. Nashukuru sana. Mm. Shukrani sana. Ngoma hizo za mwanzo, of course mi wakati zinatoka nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nazisikiliza na mpaka leo. Ukiachana na kazi yake Mola, ikaja kusikika Haya Yote Ni Maisha, ngoma ambayo ilienda sana. Pifa angesimama kwenye chorus. Na si kwa ni dedication kwa mtu ile ngoma.
Ambaye ni
Ndo nakuuliza wewe sasa muzika. Sasa bila sio mmekaa na Majani mkaandika ngoma yani.
no, kila mtu mule alikuwa na feeling zake.
Mm.
Unajua mpaka mtu anakubali kufanya wimbo.
Mm.
Cha kwanza mimi ukiniletea wimbo nataka tufanye, nasikiliza title inasemaje.
Mm.
Je, hii title inahusiana na mimi? Usiniletee wimbo ambao title yake haiendani na mimi.
Okay.
Kwa hiyo ule wimbo haukuwa shida sana kumshawishi Majani kufanya chorus, kwa sababu kipindi ile ndio ilikuwa kipindi ambacho ana matatizo yanaanza yeye na mama mtoto wake ambaye ni Paula.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kiukweli, kwa sababu maneno yalikuwa yanazungumzwa mule, mimi binafsi nilikuwa na dedicate kwa mwanamke wangu marehemu Pendo, lakini hata yeye alivyosikia yale mashairi, kwa sababu ile chorus ilikuwa haihusiani na yeye.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Pole sana. Mm.
Kuna mwanamuziki mwingine alikuwa anatakiwa aimbe mule na alitafutwa, ikawa ngumu kumpata kwa sababu ya kuchelewa chelewa, lakini yeye alivyoona mbona ya mashairi yanaendana na vitu ambavyo vinanitokea mimi, kwa hiyo ikawa ni rahisi na yeye kukubali kufanya ile chorus.
Mm.
Na ndo kipindi hicho ambacho watu wanaogopa sana kuhusu Majani, wanasema mkorofi, wanasema hawezi kufanya wimbo, sina mtu yoyote, si nini.
Mm. Mm.
So watu walivyosikia nimetoa wimbo na P-Funk, yani ilikuwa ni habari nyingine kabla ya kusikiza ule wimbo wenyewe.
Sasa mpaka akupige vibao. Mm.
Amewezaje? Alafu hapo hapo sasa umempeleka, umemvalisha nguo za ovyo ovyo. Kamvalisha mpaka nguo sija anavua samaki.
Kamusha.
Yani ni vitu ambavyo vilikuwa ni vya kushangaza kwa kipindi ile. Kwa hiyo ni wimbo ambao ni kweli ulikuja ukawa mkubwa sana, ulipendwa sana, na ndo wimbo ambao sasa hivi nikiwa kwenye stage nikiwa nafanya baadhi ya nyimbo lazima watu watasema wanautaka na ule wimbo.
Mm. Ndio. Mm.
So inabidi niwe na ufanye.
Maisha. Mm.
So kila mtu aliudedicate kwa mpenzi wake.
Kwa mlikuwa mna vingi mle ndani mlivyoongea.
Yeah.
Hii ngoma za zamani zilikuwa zinagusa sana maisha halisi. Sasa ni tofauti na sasa hivi. Nini shida? Tuseme ni ubunifu ama tunaiendea zaidi pesa kuliko.
Zamani watu tulikuwa tunaimba sana vile kulingana na mazingira yetu.
Mm.
Unajua mazingira ambayo tunaishi nayo.
Mm.
Ilikuwa ngumu sana mimi kuanza kuimba wimbo wa bata kipindi kile kwa sababu sijui bata.
Mm.
Then nitaandikaje?
Huko tulikotoka huko.
Ndio maana yes, ndio maana nikaweza kuandika kazi ya Kimoyo kwa sababu ni matukio ambayo Ndo niko nayo na ndo yananizunguka.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi inakuwa ni rahisi watu kuimba hivi vitu kwa sababu ndo maisha halisi ya sasa hivi.
Yeah. Okay.
Kuanzia Jumatano, Alhamisi, Jumaa watu bata tu, bata tu.
Mm. Sawa sawa.
Ukisema sio hakuna hela, watu wakwambia wewe ndo hauna, lakini watu wanaendelea kula bata.
Mm.
Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinatokea kwa sasa hivi, na ndo maana unakuta nyimbo zinakuwa zinakaa kwa kipindi kifupi, kwa sababu starehe kila siku zina change.
Mm.
Leo kuna hiki kimefanyika, wewe umekiimba, kesho kimefanyika hiki hapa. So zamani watu tulikuwa tunaimba maisha halisi kwa sababu tulikuwa tunaishi kwenye hayo mazingira, hayo maisha magumu. Tulikuwa tunaimba sana nyimbo zinazohusiana na HIV, unaona eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwepo vingi.
Ni sawa. So kwenye mtu mmoja ambaye nilikuwa najifikiria sana, sikubahatika kumuona na sitobahatika tena kumuona kwa sababu ashatangulia mbele za haki, lakini nimekuwa nikisikiliza sana wimbo unaomhusu yeye, na amekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa akikuelekeza. Nazungumzia wimbo wa Pendo. Ukiusikiliza ule ni vitu vingi vimeongea sana ndani. Vile vitu ni kweli ndivyo ambavyo Pendo alikuwa anahitaji wewe uwe kwenye mahusiano yenu.
Yes, of course. Unajua mahusiano yoyote yale yanakuwa na mipaka yake, yanakuwa na masharti yake, kwa namna ambavyo nyinyi wenyewe mmeambiana mnataka muwe.
Mm. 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 Mm.
Kwa vyote ambavyo unavisikia mule, hakuna cheating hata moja.
Okay.
Mpendo kwa hapendi mimi ninywe pombe, pendi nivute sigara, pendi nile ganja, hivyo vitu vyote hivyo mimi niliweza kufanikiwa.
Mm. Mm. Na ulikuwa na kaumalaya fulani hivi.
Yes, of course, wakati unakuwa kuwa unajua, alafu sasa unakuwa uko kwenye age fulani alafu unakuwa maarufu. Yaani kuna vitu unakuwa unashindana navyo mpaka uvifanikiwe, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi niliweza kuvifanikiwa, na alivyofariki ndo nilisema kabisa kwamba nitaviishi hivi vitu mpaka na mimi siku ambayo nakuwa sipo duniani. Ndio hivyo ambavyo naishi navyo sasa hivi. Nani? Unajua kipindi kile hakuna mitandao. Sasa aina ya tabia zake moja kwa moja unashindwa kuzidefine kwa sababu bado madogo, yani kusomana sana ile kwamba huyu ni mtu aina gani. Lakini ambacho nilikuwa nafahamu mimi ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo, kiasi kwamba alikuwa mdogo lakini aliweza kununua maviwanja, aliweza kufanya vitu vingi vikubwa vikubwa kwenye familia yake. So hivyo ndio vitu ambavyo pia vilinivutia zaidi kwamba huyu inawezekana ni mtu ambaye tunaweza tukafanya kitu kwenye maisha yetu siku za usoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda maendeleo, mtu ambaye alikuwa anapenda sana elimu.
Kuna ile ngoma cheza kidogo ile mpiga na MSB, right?
Cheza kidogo yule na CP.
Na CP, CP Park Lane.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa. Umle ndani una kama vitu ulisema sana kwamba mimi bwana alipozaliwa demu wangu na nini, ni unamzungumzia Pendo pia huyu huyu.
Yeah. Yeah.
Au uliamua kutulia kwa sababu ya familia aliyotokea?
Yeah. Familia aliyotokea, yes, familia aliyotokea pia ni nzuri.
Alikuwa ni mapenzi bro. Mm. So wewe ukosa mapesa ya mapul nini anakutoa.
Lakini yes, unajua kuna watu siku hizi wanajisahau wanaposema kwamba fulani Mario, si fulani ni nini.
Eh. Mm.
Hapana.
Mm.
Unajua mnapokuwa na mahusiano tayari mmeamua nyinyi kuwa kitu kimoja.
Mm. Ndio.
Mnapokuwa kitu kimoja, ina maana wewe kama ukiwa na shilingi 2000, hiyo ni yetu wote.
Mm.
Yaani mimi naweza nikaitumia 2000 yako na wewe ukaitumia 2000 yangu.
Mm. Sawa sawa.
So nilimuimba hivyo kulingana na aina ya mazingira ambayo yeye anatokea na mimi ambako natokea.
Mm.
Mimi nakutokea sehemu mbovu, maisha sio mazuri, lakini yeye alinielewa mimi, japo yuko kwenye maisha yake mazuri, maisha mazuri.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nina kila sababu ya kutoka hadharani kujisifia kwamba nimefanikiwa, nimempata mtu ambaye ukiachana na mahusiano pia yuko vizuri.
Niko tofauti na wewe kwenye types. Mm.
Kwa hiyo hakuna zile mambo za kupigana pigana mizinga. Kwa hiyo mimi siku nikipata nitampa, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kunipa mimi anytime, kwa sababu alikuwa akipewa hela ya shule aitumii yote.
Mm. Mm.
Anajua hii na mwenzangu atataka.
Tuko wawili hapa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu waachane na hili neno sijui fulani Mario sijui nini nini.
So Mario analelewa na nini?
Kwa sababu mnapokuwa wapenzi tayari mnakuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kwa hiyo kutumia ni kawaida.
Yes.
Mbona sisi wanawake hatuwaiti jina lingine lolote? Kwa mfano wakiwa wanatumia hela zetu.
Mm. Mm.
Yeah.
Sawa bro. Wewe sasa na tuzo, tuongelee tuzo.
Yeah.
Una tuzo ngapi kwa ujumla?
Mimi sijawahi kupata tuzo.
Za nje, za ndani?
Sijawahi kupata tuzo hata moja mimi kwenye maisha yangu.
Mm. Nini shida sasa? Mangoma yanaenda.
No, sio wote ambao wanaweza kupata tuzo.
Mm.
Wanamuziki wengi tu sidhani. Dully Sykes ana mahits kibao yule.
Mm.
Hajawahi kuwa na tuzo.
Mm.
Baisa Mr Blue ana mahits kibao, hajawahi kuwa na tuzo.
Sasa.
Yes, of course, wako wengi sana.
Okay.
Hao ndo watu ambao mimi na nimeishi nao.
Okay. Unawaona.
Yaani ndo nimeishi nao, yani pilika zetu zilikuwa pamoja.
Mm.
Leo huku kesho huku. Kwa hiyo najua. So ili swali hata wao ukiwauliza watakwambia hawajui sababu ni nini.
Mm.
Sababu ukisema uanze kutupa lawama kwa watu utaambiwa wewe ni hater, kwa sababu mbona wengine wanapewa, wao wewe usipewe.
Mm. Sasa.
So kila kitu kina time yake. Inawezekana mimi nitapewa siku nikiwa sipo duniani, bana anapewa, apewe bwana, kwa sababu alifanya vitu kama hivyo.
Mm.
Yes.
Mm. Unazizungumziaje lakini tuzo kwa ujumla?
Zinaleta chachu sana tuzo.
Mm.
Tuzo zinaleta chachu sana kwenye mziki. Hata wewe kazi yako.
Mm.
Mfano tu bosi wako anaamka asubuhi anakuambia mwanangu, jana umefanya noma sana, anakupa labda 10 tu.
Mm. Yeah.
Yaani wewe utaona kwa hiyo bosi, kumbe pale nimefanya noma, basi next time nafanya noma zaidi ya ile.
Mm. Sasa.
Ndio maana ya tuzo. Nafikiri unapompa mtu tuzo na maana unataka kumheshimisha kwamba bwana wewe umefanya kitu kizuri.
Mm.
Kwa hiyo ili wewe usiwe mnafiki uliyenipa, next time inabidi mimi nifanye tena kizuri zaidi ya kile ambacho kilikufanya mpaka ukanipa tuzo.
Mm. Kizuri zaidi. Nifanye.
Kwa hiyo inawapa chachu.
Yeah.
Zilipotea almost miaka 10 na zimerudi mwaka jana.
Mm.
Umeona namna ambavyo wasanii sasa hivi wanapambana, wanatoa vibao, then unakuta mtu ana caption yake ana tayari ashaamini kwamba wimbo bora wa hip hop ushatoka, wimbo bora wa R&B yani unaona kabisa kwamba kumbe watu target zao ziko hapo.
Mm. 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 Zilikuwa hapo kwenye mituzo afu ndo
Yes, vitu kama hivyo.
I say mapungufu ambayo pengine umeona kwenye tuzo hizi ambazo zimetoka na ungependa wapi parekebishwe, pengine si mapungufu, lakini huenda wale ambao waliandaa hawakugusa engo hizo kabisa, lakini wewe kama msanii umeshavuta picha nyingine ukaona wapi kuna tatizo, unatumia nafasi hii kuwaambia waandaaji wa tuzo pengine sehemu fulani rekebisheni.
Baadhi tu ya kategori ambazo zilikuwa zimeongezwa pale au zimeongezeka na aina ya wasanii wenyewe, ndo nafikiri hao ndo mapungufu, kwa sababu huwezi kumtafuta mtu kama Dogo Janja ukampa tuzo ya mwanamuziki bora wa reggae, au Dogo Janja ukampa tuzo ya mwanamuziki bora wa singeli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Kuna baadhi ya sehemu zimekosewa kosewa, lakini ni kwa sababu unajua muziki wa Bongo Flava upo hivi.
Mm. Mm.
Mwanamuziki akienda studio akikutana na beat iwe ya singeli iwe ya reggae iwe ya nini, na yeye anataka aiimbe.
Yote.
Kwa hiyo anaweza kauimba ule wimbo, then wimbo ukawa mkubwa kumtaani, lakini sio aina ya muziki wake anaofanya.
Sasa. Mm.
Kuna watu ambao ndo muziki wao wanafanya, wale ndo walikuwa wanatakiwa waangaliwe kwenye ile category.
Kila siku.
Sasa huwezi kumweka Maarifa kwenye category ya reggae ashindane na Jhikoman, inakuwa unamkosea huyu Jhikoman, kwa sababu huyu Jhikoman ndo sehemu yake ya maisha yake, muziki wake ambao amechagua.
Sawa sawa. Mm. Unamkosea jiko man.
Huyu kadandia tu one time, kwa hakuwa na nafasi ya kuja kuwekwa hapa.
Sasa.
Kwa nafikiri hivyo ndio visehemu ambavyo vilikosewa, na naamini next time havito kuwepo tena.
Okay. So.
Wataangalia kabisa fulani yeye ni mwanamuziki wa aina fulani, fulani mwanamuziki wa aina fulani, anatakiwa kukaa kwenye category fulani.
Mm. Mm.
Yeah.
Watu wanasema umewasaliti.
Mimi
Bro, ulikuwa na rap sana na walikuwa wanapenda sana hiyo. Mara ghafla hip hop hailipi, hip hop haiuzi. Ilikuwaje?
Ni hizo sababu ambazo nilikwambia toka mwanzo.
Mm.
Unajua mwanzo wakati tunafanya huu muziki tulikuwa tunaenda resi sana.
Mm.
Nilivyotoa album ya Kazi yake Mola nikakwambia hela nilopata.
Mm.
Kaja nikatoa tena Haya Yote Ni Maisha, pia sikupata hela kama ambavyo unadhania. Then naona wanangu ambao wamejoin na mimi pale, let's say alikuja Tunda, akatoa wimbo wake ukaenda, akawa anafanya mashows nini.
Mm.
Kaja MB DOGG akatoa Latifa ukaenda.
Mm.
Kaja Keisha akatoa sijui Usinitenge ukaenda, wote watu wa kuimba imba.
Mm.
Kwa sasa mimi marehemu Abdu Bonge akawa ananiambia wewe bwana Madee, bwana muziki wako bwana shida sana bwana. Mimi nahangaika sana wewe na wewe ufanikiwe, afu kwa sababu mimi si ndo wa kwanza pale. Lakini naona inakuwa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa nikawa napata stress nini, yani bila mimi kuwa na subira ningeshaachana na muziki wenyewe.
Sawa sawa.
Hata ule wimbo ukisikiliza namna ambavyo na rhymes mule kwa hasira sana, yani kama vile kuna sehemu nikamchana mpaka marehemu Abdu Bonge, nikamwambia Abdu Bonge, namwambia nataka gari, ananiambia si ngoja si nini nini, vitu kama hivyo.
Mm. Eh. Mm. Ngoja.
Wenzangu wanaendesha tu magari, unaona bwana.
Mm.
Ni kweli wanangu walikuwa sasa, mara katoa albamu yake kanunua gari, mara sijui katoa albamu yake kanunua hiki.
Mm.
Mimi nikaa natamani, afu mimi yes, afu mimi nipo.
Alafu naona ni watoto ambao mwapokea tu.
Kwa hiyo mimi nilipoenda studio Gazabu nini, nikaa kama nafanya hivyo vitu.
Mm.
Nimefanya hivyo vitu, nakumbuka alikuwa
Mm.
producer alikuwa anaitwa nani yule? Akaambia wimbo mkali, nikamwambia wimbo mkali ukitoka tutapigana mtaani. Alikuwa anaitwa Ludi.
Mm.
Alikuwa anaitwa Ludi producer. Akamwambia Abdu Bonge njoo sikilize. Bonge kusikiliza tule wimbo, kausema huu mkali, kauchukua kaupeleka radio. Nakumbuka alikuwa sehemu ya kwanza kabisa ni Clouds, na mtu wa kwanza kuutambulisha alikuwa ni Adamu Mchomvu.
Mm. Mm.
Pale pale wakati unapigwa nini, mimi nipo pale pale ndo natambulisha. Adamu alipokea sana matusi yani. Pigwa sana shit yani.
Kutoka kwa wasanii wengine sasa. Maninja anawambia.
Mpaka wengine akawa ananionyesha nini wanangu kabisa nini nafahamu nini mtoto namna gani huyo? Si nini. Bwana mwenyewe nikawa sana naogopa.
Mm.
Kiasi kwamba mpaka kwenye shows nikawa sitokei. Ukitokea nini watu wanarusha mawe, wanarusha chupa. Nikawa naitwa labda Mbeya, yani kuna mikoa Mbeya, Arusha, Morogoro.
Mm.
Nikawa siwezi kukanyaga hii yote kwa sababu ya kuogopa tu. Ushaona bwana?
Mm.
Ikiwa nikipata interviews kama hii najaribu kuwaelezea bwana, scenario nzima ni hivi, kwa nini tumeimba hivi, kwa nini tumeimba hivi. Kuna baadhi walikuwa wanaelewa, wakawa wananisaidia.
Mm.
Mtu mkubwa kabisa ambaye alielewa, alinisaidia kwa asilimia nyingi sana ni Fid Q.
Mm.
Fid Q alielezea siku moja kwenye interview, then akaja akatia mpaka kwenye mashairi yake.
Mm.
Alisema hip hop hailipi sio kwa hustler ambaye ni Madee wa Tip Top. Sijui alisemaje ule mstari wake, ukisikiliza kuna nyimbo yake inaitwa Ni Hayo Tu kama sikosei.
Ni haya. Mm. Aliimba na Langa ile ni hayo tu.
Anasema nafikiri, lakini kuna sikumbuki, lakini kuna mstari anasema hivyo.
Kwenye hayo ni hayo tu aliimba Langa, Profesa na
Akawaambiaje? Huo mchizi amejizungumzia yeye, yeye ni hustler.
mm. Yeah.
Mziki wake ndio huo ambao ameufanya haujamlipa.
Sio kwenu nyinyi.
Kwa hiyo nyinyi kama nyinyi nawalipa, nyinyi endeleeni. Ndio kidogo pale watu wakapunguza, lakini hakuna mwana hip hop alikuwa anatoa wimbo wake kipindi kile bila kumention jina langu.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho kimebakia ni mpaka leo, yani wana hip hop nini, yani mimi nikitokea kuna kitu kinachoitwa hip hop, mimi naonekana waki, yani sitakiwi yani kuwepo kwenye hivyo vitu.
Lazima akuchane kwamba huyu. Mm.
Lakini mimi nilikuwa natetea baadhi ya maslahi ya watu wengine. Nilipopiga vile makelele, baadhi ya watu wameelewa, wengine wameelewa. Hivyo.
I see. Poa sana. Turudi kwa mzee. Mzee alikuwa ni mwanamuziki wa muda mrefu, lakini hakupata mafanikio yale sana, kitu ambacho alitamani watoto wake waingie kwenye muziki kadhaa, lakini baadaye aka kama vile hayupo sana, tuwekeze tu nguvu kwenye elimu. Na story ni kwamba hata wewe pia hakutaka ufanye muziki kipindi unaanza, na ilikupelekea kukimbia nyumbani. Ni kweli?
Yes, of course, kwa sababu yeye mwenyewe hakufanikiwa kwenye mziki.
Mm.
So alivyoona mimi nadili na mziki, akaona yale yale ambayo nimeyakosa mimi na huyu mtoto anataka kuyaingia. Kwa hiyo cha msingi mimi nimkazie kwenye elimu.
Mm.
Sasa mimi yeye analazimisha kunikazia kwenye elimu kwa sababu yeye hakufanikiwa kwenye mziki, akaamini kabisa kwamba na mimi sitofanikiwa kwenye mziki.
Mm. Sawa sawa.
Mimi ndo nikaona mimi elimu nabwaga.
Mm.
Mimi nimemaliza tu form 4 nikajikata zangu essay, lakini mitikasi yangu yote ni kuhusu mziki.
Mm. Muziki.
Na hata siku ya kwanza kabisa kwenye birthday yake nakumbuka 2007 au na 8, naenda kumuonyesha nyumba ambayo nimejenga.
Mm.
Ilikuwa ndio birthday yake, namuonyesha nyumba ambayo nimejenga.
Mm.
Alikuwa haamini kama nimejenga kuhusiana na muziki.
Mm. Mzee, jombo hili hapa.
Alikuwa haamini kabisa kama nimefanya kwa sababu ya muziki, anajua labda mambo mengine. Mpaka kaniita za kikao kama familia, mwanangu unafanya biashara gani?
Mm.
Nikamwambia mzee, mimi nafanya muziki. Hapana, mnapataje hizo hela? Mimi nimefanya muziki miaka yote.
Mm.
Mwanangu, sijawahi kujenga hii nyumba. Hii nyumba tumeikuta tu hapa ya babangu. Si nini. Nikamwambia mzee, mimi sifanyi kitu kingine chochote, mimi nafanya musician.
Mm.
That's why umeona nimeweza kukuleta hapa kukutambulisha. Kama ninafanya kitu chochote kibaya, oh, sio kama narudia mambo yako sana, kumbuka kipindi cha nyuma. Sio kama mnarudia mambo yenu, mnakaba, mnaenda siku pola watu kati hakuna mzee wangu. Hii ni nyumba ambayo nimeijenga kwa sababu ya music.
Mm.
That's why hapo ndo akaanza sasa kuna Kumbe kuna kitu wanapata.
Right. Mm.
Basi wakafungua baraka zao, maisha yakawa yanaendelea.
Okay. Ah, ilikuwa noma sana.
Yes.
Turudi kwenye TipTop sasa, namna ya uendeshaji.
Yeah.
Kuna crew nyingi sana zilikuwepo, zinakuja zinakufa, zinakuja zinakufa. TipTop imewezaje kuwa stable kwenye kipindi chote hicho? Ni miaka toka imeanza mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wasanii tunaendelea kuwasikia wako TipTop na wanafanya kazi zao.
Unajua kuwa stable mpaka sasa hivi sio kweli.
Mm.
Mpaka sasa hivi kila mtu anafanya kazi kwa mitikasi yake, yani kila mtu yuko solo.
Mm.
Ila tu kuna ile love ya kifamilia bado ipo.
Mm.
Yani mimi utaona nafanya kazi za Tunda, na post kazi za Tunda, Tunda na post kazi za Dogo Janja, yani love bado ipo.
Mm.
Lakini kusema kuwa kwamba tuko pamoja kwa kipindi hiki kufanya kazi, hicho sio kweli.
Mm.
Na hii ni dunia nzima, hiyo kitu ilikuja ilibadilika dunia nzima, hakuna tena makundi makundi.
Mm.
Makundi kibao yalikuja yaka change, kila mtu akawa sasa anafanya kazi kimpango wake kulingana na aina ya mazingira na uhitaji wa mziki wenyewe unavyotaka.
Tika. Mm.
Makundi kibao wewe unafahamu, makundi kibao hata mbele huko yalipaganyika, kila mtu akawa anafanya kazi peke yake ili kulinda maslahi ya yule mwanamuziki mmoja mmoja.
Hata mbele. Mm. Maslahi. Okay.
Yeah.
Sasa hivi tumeona kuna migogoro sana wasanii. Vipi kuhusu TipTop na mikataba yake? Kwa sababu tumesikia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea, wasanii kulipishwa pesa nyingi sana kwenye hizo lebo ambazo wapo, lakini sijasikia TipTop mkifanya vile. Na mikataba yenu iko vipi hasa kama?
Ndio maana nilikuwa najaribu kukuelezea hapo namna ambavyo tumeishi sisi toka tunaanza hii story.
Mm.
Sijakuelezea popote kwamba kuna mtu tumemsainisha mkataba, kuna mtu sijui alipewa mkataba.
Mm.
Hata namna ambavyo umeona amekuja kina Mbileo pale, nilikwambia tu bonge wakali wanapeleka studio, yani hakuna sehemu ambayo nilikwambia tukakaa nao tukafanya mkataba.
Mm. Mm.
Yani hayo ndio maisha ambayo sisi TipTop tumetoka nayo toka huko, yani tunakuwa kuwa. Hakuna mtu ambaye alikaa akamwandikia mwenzie bwana mkataba wetu si huu miaka mingapi.
Mm.
Hivi vitu tunakuja kuvisikia huku kwa wenzetu, na sio vitu vibaya.
Mm. Sasa.
Kibiashara ni vizuri sana kwa sababu mtu anaweka hela yake na anataka hela yake irudi, na kila sekta, kila kikundi kina sheria zake ambazo ndio hizo ambazo unazisikia kwa hao wengine kwamba ukitoka unatakiwa utoe kiasi fulani.
Mm. Yake. Mm. Mm.
Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu wameweka hela yao, wanataka kitu chao kirudi kwa makubaliano yao wenyewe.
Faida.
Lakini sisi kwetu kulikuwa hakuna hiyo.
Mm. Mm.
Mtafute mwanamuziki yoyote ambaye anatokea TipTop, yote yote yule, kuanzia kina MB DOGG, kina Zadanto, kina nani.
Kwa ni love. Mm.
Na ndio maana ulikuwa unaona wakiweza kutoka kirahisi sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kumzuia, hakuna mkataba ambao ungeweza kumzuia.
Mm. Sasa.
Tulikuwa tuko na love ambayo ni familia ambayo tunaishi nayo mpaka leo.
Mm.
Watoto wetu mpaka leo ni ndugu, wanakaa pamoja. Unakuta labda MB DOGG anatoka na kuja Manzese nyumbani, unakuta Tunda anatoka na mimi naenda kwa mke wake Tabata.
Mm.
Yani bado tuko na love ile. Lakini tungesema sasa mambo ya mikataba, tumeshakorofishana hapa, tumelipishana mahela.
Mm.
Sidhani hivi vitu kama vingekuwepo. Unajua kuna muda mwingine love inabidi itawale kabla ya vitu vingine vyovyote vile, ili muendelee kuwa na amani ya kuishi.
Mm. Sasa.
Tunaishi mara mara moja.
Mara moja.
Sasa tukisema tuanze kuvurugana kwa sababu tu ya hivi vitu ambavyo tutaviacha hapa duniani ni kitu kibaya.
Mm.
So sipingi au wengine kuwa na sheria zao hizo kwa sababu ndo wamekubaliana wao, ni kitu kizuri sana.
Sasa. Mm.
Lakini sisi upande wetu tulikuwa tuko na love ambayo imetufanya mpaka leo tunafanya kazi kwa pamoja kwa amani, pigiana simu saa 8 usiku saa ngapi.
Sasa.
Yeah.
Hongereni sana.
Yeah.
Mmeweza kumtoa captain ya Bongofleva pia.
Kabisa kabisa.
TipTop. Vipi bado umo au ndo basi tena?
Kapteni si ni Tunda.
Ah, wewe vipi mpira?
Mpira mimi
Okay.
naangalia, lakini kuucheza hapana.
Hobi yako hasa ni nini?
Ni huo mpira.
Ndo kilevi chako hicho.
Yaani mimi cha kwanza kabisa Manzese alikuwa anajua mimi nakuja kuwa mchezaji mpira kwa sababu nilianza kucheza mpira.
Mm.
Lakini baadaye masuala ya kurap pale nje pale kwa yule mwanangu JVC yakanihamisha mawazo, ndo nikawa mwanamuziki.
Mm. Mm.
Lakini yes, kikubwa kabisa ilikuwa ni mpira.
JVC. Mm.
Timu letu ilikuwa inaitwa Everton.
Mm.
Kwa hiyo hivyo yani.
JVC yuko wapi sasa hivi?
Rama JVC mara mwisho nimekutana naye Mbezi, njia panda pale.
Mm. Okay.
Sasa sijajua kama bado yupo pale Mbezi au namna gani, kwa sababu na mimi si ndo kwangu kule, ndo njia yangu.
Yeah.
Kwa siku napita nini, Rama vipi? Tukakumbatiana pale, love ile nini.
Eh, Alafu wana hawaelewi mtaani, Madee vipi na huyu jamaa?
Yeah. Hawaelewi chochote.
Wanashangaa tu.
Hawaelewi, wanaona mbona huyu mwanae sana fundi redio, wanadili gani? Au alimletea redio? Kumbe wewe ni kati ya wana ambao wamenyoosha pia njia yangu.
Tukisema watu watano ambao wamechangia mafanikio yako kwenye muziki, tunamgusa nani na nani?
Utamgusa marehemu Abdu Bonge, utamgusa P-Funk Majani, utamgusa Babu Tale, utawagusa Tip Tap wote kwa ujumla, utamgusa mama yangu na baba yangu, kwa sababu hawa sio walikuwa wananizuia, so walikuwa wananipa chachu kufanya kisirisiri mpaka kufanikisha.
Mm. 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 Sawa sawa. Tuguse hivi vitu brother. Muziki wa sasa hivi na wa zamani kuna utofauti fulani hivi ambako kapo, kwamba wakati nyinyi mnafanya muziki hakukuwa na masuala ya mitandao ya kijamii.
Yeah.
Hata kama ilikuwepo kwa nchi yetu ilikuwa ni bado sana, na ngoma redio zilikuwa chache pia, vyombo vya habari kwa ujumla tunategemea sana magazeti, hata show nyingi zilikuwa zinapigwa kwa mfumo wa PA. Lakini sasa hivi muziki umekuwa tofauti. Unadhani sasa hivi wasanii kutegemea kiki hasa imekuwa shida nini tofauti na zamani?
Sio jambo baya.
Mm.
Unajua unapotaka kufanya biashara yako ni lazima ualert watu kwamba nataka kufanya hiki. Tunavyosema muziki umekuwa huko yani kwenye biashara. Kwa hiyo kuna aina ya watu, yani muziki yao ni lazima iendane na hivyo vitu.
Mm.
Wasipofanya hivyo vitu, yani muziki wao hausikiki. Kwa hiyo sio kitu kibaya kwao. Yani lazima wafanye hivyo vitu ili muziki yao isikilizwe, watu wakae attention kwa ajili ya kusikiliza muziki wake.
Okay.
Kwa hiyo iko sio kitu kibaya, ni kitu kizuri tu.
Mm.
Ila tu inakuja inashangaza kwa sababu sisi ambao tumeanza kitambo tulikuwa hatuna hizo mambo.
Mm.
Yaani hatujui chochote kuhusu kiki. So nitakuwa wa ajabu nikisema kwamba sio kitu kizuri, mbona zamani ilikuwa hakuna? Yes, ilikuwa hakuna kwa sababu mitandao ya kijamii ilikuwa hakuna. Sasa hivi inabidi iwepo. Wanamuziki wamekuwa wengi, radio, TV zimekuwa nyingi.
Mm.
Ili uweze kuwapata hawa wote, uweze kuwapata watu wote, ni lazima uwatengenezee kitu ambacho wao wataanza kukishangaa, wataanza kukistaajabu hicho kitu ili wakasikilize muziki wako.
Mm.
Mtu sometimes anakutumia linki ili uangalie wimbo wake, lakini chini anaweza kukwambia dogo janja achafua hali ya hewa.
Mm.
Kumbe wewe huyu si unaona da bwana, ngoja nikaangalie kachafua hali ya hewa. Unaenda unafungua unakuta sio kuchafua hali ya hewa, unakutana na muziki wake. Ushaona bwana? Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba hivi vitu vya kijingajinga ndio ambavyo vinawafanya watu wanakuwa karibu na mitandao, wanaanza kusikiliza na ule wimbo wake. Kwa hiyo kiki sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa upande wao watu wengine, ili miziki yao isikilizwe. Lakini kuna watu wengine wakifanya hizo kiki, heshima inashuka, wanakuwa hawaoneshi, yani hawapokelewi kama vile ambavyo angepokelewa mtu fulani.
Wewe upo kwenye kundi gani?
Mimi sipo kwenye kiki
Eh.
na sitamani kuwa kwenye hizo kiki, lakini kuna watu wangu ambao mimi natamani wawepo kwenye hizo kiki ili waweze kuwepo kwenye muziki kila siku.
Mm. Uendelee kuwepo. Okay. Mm.
Mimi nikifanya kiki leo, sijui Madee kafanya nini, watoto wangu wale watawastua, wazazi wangu utawastua, kwa sababu sio aina ya maisha yangu.
Mm. Hajazoea. Mm.
Yeah.
Hatujaongea kuhusu familia ya Madee.
Yeah.
Vipi mke wake, watoto?
Familia ya Amadi. Familia ya Amadi ndo iko sasa hivi na ndo ambayo inani keep busy kuliko kitu kingine chochote.
Mm. Iko vipi familia? Pengine una mke, una wake?
Niko bado sijafanikiwa kuoa, lakini niko na mtu naishi naye vizuri tu, tuko na amani ya hali ya juu na tumefanikiwa kupata watoto wanne, lakini wawili ni wako nje, mama yao mwingine, lakini wawili ndo ambao niko na mama yao tunaishi pamoja.
Mm. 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 Tuambie katika hawa au huyo mke ndo tutegemee sasa kwamba muda wowote tunaweza tukaja pale kushoot kama hivi tunavyofanya ajili ya harusi na nini, ndoa ikapitika, ama bado unaendelea kujipanga panga?
Yes, of course. Unajua bwana, ndoa ni kitu sensitive sana. Ndoa hatakiwi mtu kulazimishwa au kuambiwa oa oa oa. Ndoa ni kitu ambacho mtu analala, anaamka, anaamua mwenyewe. Bwana, mimi kesho naoa. Tumeona washikaji zetu kibao wameoa, Hawajalazimishwa, kina Roma, kina Stamina.
Mm.
Lakini mwisho wa siku unakuta hao wengine wameshindwa kuendesha hizo ndoa zao.
Mm.
Inawezekana walilazimishwa au walifanya maamuzi ya haraka.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi nashindwa kukubalia moja kwa moja kwamba yes of course huyu, kwa sababu sijui kesho nikiamka tutaamka na mbanga gani, tutaamka tumefanya nini, unajua bado tunaishi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ikiwa it's okay, basi nafikiri mimi ndo watu wangu wa kwanza nitawaletea taarifa, bwana, maneno naoa bwana, ibukeni bwana, tuje tuchukue maclip, vitu kama hivyo.
Inshallah. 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 Na tunakuombea heri iwe pia.
Amin.
Tuambie watoto wetu majina yao.
Wa kwanza kabisa anaitwa Saida ambaye nimempa jina la dada yangu.
Mm. Sawa sawa.
Wa pili anaitwa Brai ambaye nimempa jina la mjomba wangu.
Mm.
Wa tatu anaitwa Chonge ambaye nimekuja naye pia hapa, yuko hapa off air, ambaye nimempa jina la dada yangu pia.
Mm. Chonge, yes.
Wa nne anaitwa Mesut Ozil ambaye yule mdogo yule nimempa jina la mchezaji ambaye nampenda kuliko mchezaji yoyote duniani.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu tu amepita pale kwenye The Gunners.
Hata kama asingepita, mimi yule bwana nilikuwa nampenda tuko yuko Madrid.
Kwa sasa hivi unamfuatilia Uturuki ambapo anakipiga kule.
Yes, namfuatilia ambako anacheza Uturuki.
Mm.
Bahati mbaya naona kama kule hayuko sawa, ana shida shida na Fenerbahce.
Mm. Mm.
Kwa naangalia namna gani atatoka pale kwenda kwenye timu nyingine.
Wow.
Lakini mimi yeye popote anapoenda, mimi bado nitaendelea kumwangalia.
Wewe upo kwake, ni shabiki.
Yeah.
Kwa nini tuende kwenye Sauda na Saida na Chonge?
Saida. Yeah.
Ni nadra sana kukuta mtu anatoa majina ya dada ama kaka yake.
Yeah.
Kwa nini wewe kwako imekuwa hivyo?
Huyo dada yangu Saida
Mm.
nimekuwa naye, yani tumekuwa pamoja toka wadogo.
Mm. Okay.
Tunaenda shule pamoja, tunarudi pamoja, tunapigana, tunacheza, ni fujo fujo, alafu ni mtoto wa mamangu mdogo, lakini tumeishi pamoja.
Mm. Okay.
Yaani tumekuwa pamoja. Kwa hiyo baadaye tukapoteana, yeye kaenda kwenye mambo yake na mimi nimeenda kwenye mambo yangu, akaolewa na mimi nikawa niko kwenye mipango yangu.
Mm. Mm.
So nilipopata tu mtoto nikawa na miss yeye.
Sawa. Mm.
Na miss Saida. Sikasema huyu mtoto mimi nampa jina la Saida kulingana na aina ambavyo imetokea.
Hivyo. Mm.
Chonge pia ni jina la mdogo wangu wa mwisho kabisa ambaye ndio kwenye familia yetu.
Mm. Mm.
Na yeye pia hivyo hivyo, yani tulipoteana, yeye maisha yake ni Tanga na mimi maisha yangu Dar es Salaam, na miss.
Mm.
Kwa hiyo ili niendelee kulitamka tamka hili jina nikampa mwanangu Chonge.
Oh. Mm. Hawa watoto ambao wako nje, mama yao ama mama zao ni watu wa nje pia ama ni kwa ajili ya masomo na nini?
Sijaelewa watu wa nje, wa ndani ni kina nani hao?
Kama mimi na wewe tuko ndani.
Ndio tuko ndani. Au pia wanakaa ndani, wana nyumba zao wanakaa ndani.
Kwa maana ya uraia.
Okay, ni hapa, ni Watanzania.
Mm. Okay.
Yeah, ni Watanzania wapo hapa hapa na watoto wako hapa hapa.
Mm.
Yeah.
Ah. Umeona Ozil kidogo rangi tofauti na mimi.
Na mimi Ozil mama yake mweupe sana na Chonge pia mama yake mweupe.
Eh. Mm. Mm.
Yaani Chonge na Ozil mama yao ni mmoja.
Mmoja.
So nafikiri hata mimi labda maisha tu ndo kidogo yanachangia, lakini mimi pia rangi yangu nikikuonyesha kitabu mweupe sema basi tu.
Oh. Kwamba maisha tu.
Yeah, maisha sometimes yanatubadilisha aina ya muonekano.
Mm.
Mtu unaonekana kijana lakini unaonekana mzee, vitu kama hivyo.
Okay. Mm.
Unaonekana mweupe lakini jua linakupiga unakuwa mweusi.
Mm.
Mimi niliendaga kukaa, nilikaa almost miaka miwili, eti miaka miwili, miezi miwili au mitatu Italy.
Mm. Mm.
Nilivyorudi hapa, yani ile rangi yangu ile ndio ikaonekana. Unaona bwana? Hiyo sasa ndo rangi yako hiyo. Hiyo kila mtu ananiambia hiyo ndo rangi yako.
Machizi sasa. Hii.
Hii ndo rangi yako hii. Kumbe mwanangu mweupe hivyo. Unaona bwana?
Eh.
Kwa hiyo aina ya mazingira, jua, baridi, nini vinatubadilisha ngozi yetu.
Mm.
Lakini mimi upande wetu ni mweupe kabisa, kwa sababu hata baba yangu mpaka walikuwa wanamuitaga Manga Seneda, alikuwa anamuitaga Manga kwa aina ambavyo yupo yeye.
Mm. Okay. Mm. I see. Kwenye maisha tunafahamu unafanya muziki. Sawa, lakini vitu vingine ambavyo viko nje ya muziki ni vitu gani hasa?
Mimi ndio hiyo sasa hivyo swala ambalo nilikwambia nitakwambia off air. Lakini sasa kwa sababu umelitaka hapa nikwambia mimi napenda sana mimi yaani nafanya biashara ya magari.
Mm.
Huwa naagiza magari let's say mawili matatu. Moja nikawa nalitumia then nyingine nauza.
Mm.
Sasa hapa kwetu kuna utaratibu mmoja ambao upo, sio rasmi lakini Nieleweke vizuri, sio rasmi.
Mm.
Ni kwamba mtu hanunui gari mpaka aone kwamba ina namba mpya au haijasajiliwa.
Mm.
Kwa hiyo akitoa hela unaenda unamsajilia.
Sawa sawa.
Sasa unakuta mimi mara nyingi sana naendesha gari ambayo haijasajiliwa. Lakini ukishasema unaitaka, unataka mimi nikuuzie, basi mimi narudi kwa agent, namalizia kile kiasi na napewa namba ya leo leo, nakupa wewe gari.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Ah. Kwa hiyo ile story tulikuwa tunapewa, ile story ya kusema jamaa anavimba hata mwaka na ni kwa sababu ya biashara.
Kwa sababu tu ya biashara. Hayo si maneno tu ambayo tuko nayo mtaani na maeta wetu nini, wanakuwa hawaelewi mitikasi inavyoendelea. Kila mtu ana mtindo wa aina ya kuishi, lakini tu usivunje sheria za nchi.
Mm. Okay. Tofauti na biashara hiyo ya magari, labda pengine una kitu kingine ambacho unakifanya kinakuingizia senti kadhaa.
Hakuna, ni music na hicho kitu ambacho nakifanya.
Kuna wakati kwa tunakutana mtaani na nguo za TipTop, kofia.
Yeah, ile ilikuwa ni biashara ya Babu Tale ile.
Oh.
Ile ilikuwa Babu Tale kabla hajawa mbunge. Alikuwa anapiga hizo mbanga. Ni kweli alikuwa zilikuwa zinatengenezwa China.
Mm.
Zilikuwa zinakuja hapa nyingi na ni kweli ziliuzika sana, alipata sana hela kipindi kile as a TipTop Connection.
Mm.
Kwa hiyo yeah, ilikuwa ni ya Babu Tale.
Mm. Okay, vitu gani ambavyo labda kuna kitu ambacho huwezi kabisa ukisahau kwenye maisha yako kilikutokea na ilikuwa bonge moja ya balani, kwa ni msala ni ambao huo ukikaa mwenyewe unasema huu msala nimetoka Mungu kweli kanipigania sana.
Ni kipindi kile cha hip hop haiuzi.
Mm.
Kipindi kile cha hip hop haiuzi, unajua nilikuwa naogopa kwenda kwenye mikoa kufanya show.
Mm.
Na mimi ndo nilikuwa hits kipindi hiyo yani.
Mm.
Huku kuna kazi yake Mola, kuna yote maisha, kuna hiyo hip hop haiuzi. Watu wanataka niende kwenye show.
Mm.
Sasa nimegimagima mpaka sasa njaa ikawa inakaribia. Ikabidi nikubali tu. Siku moja nikaenda Dodoma. Kuna ukumbi mmoja ulikuwa unaitwa NK.
Mm. NK pale.
Kaenda Dodoma. Sasa wanasikia Madee amekuja, kwanza kabla ya matangazo nini yale.
Mm.
Kipindi kile tunatumia sana Facebook, unakutana na mikwala kwenye Facebook. Yaani leo toki. Si nini nini. Sasa mimi nawaza bwana, hela naitaka afu machizo ananitisha.
Mm.
Mimi kule Dodoma ujue kwetu.
Mm.
Mimi nimekulia yani nimekaa sana maili mbili, nimekaa sana Kongwa na Mpwapwa kwetu, kuna familia yangu.
Mm. Sasa.
Kwa nao wote wakawa wanafurahia mimi nakuja, lakini mimi hawajui kama naogopa.
Mm.
Sasa na kaka yangu yupo kule, mtoto wa mjomba wangu, akamwambia wewe njoo. Nikamwambia mimi nakuja, lakini bwana tutafute polisi. Wakaenda nao kwenye jukwaa hapa. Basi poa, hamna noma. Basi kweli tulifika Dodoma, nilipofika Dodoma mechi ya kwanza. Kwanza nimetafuta basi ambayo tutaingia usiku. Ushaona bwana. Kwanza shughuli ni kesho yake sasa.
Asionekane mtu kwanza. Mm.
Kwanza kwenda polisi pale, nilijitambulisha, nikawaelezea scenario nzima yangu ilivyo, akaniambia usikonde.
Mm.
Sisi tutakuja pale.
Okay.
Kweli bwana. Sasa unakuta watu wengine wanapenda ule wimbo, watu wengine ndo wajifanyelee machizi hip hop wale.
Wamekaza.
Wanataka tu huyu kaleta noma ili mradi tu kesho habari ifike kwamba Dodoma wamempiga Madee.
Mm.
Unajua zile. Na polisi bwana wakaniambia wewe naenda tukaimbe kesho sisi tutakuwepo. Uzuri wenyewe ni kwamba zamani unapaki nyuma then unaingia kwa nyuma, ukitokea tu unatokea kwenye jukwaa.
Mm. Mm. Kwa
Kwa watu unakutana nao mbele hapo.
jukwani mbele.
Kwa hiyo nikafika pale kweli wanakuta wazee washafika na wao nini rondo lao kubwa nini, nika yes hapa sasa wanaambii kitu.
Mm.
Hapo imefika zamu yangu kwenye jukwaa, piga vibao vyangu, piga kazi ya Mola, piga cheza kidogo, piga Tifa kipande, piga Temaisha.
Mm. Mm.
Nikasema mimi ule wimbo si uimbi, kumbe watu wote wanautaka ule.
Mm. Unawasubiri sana na wanajua ndio wakuja kuua yani.
Piga piga. Mimi nikashamaliza show. DJ naye anautaka ule wimbo.
Mm.
Na ndio hit sasa kipindi hiyo. Si ndio akauanzisha bwana.
Mm.
Kuanzisha bwana, mimi niambiwe nirudi, nashika mic tu naambia zilirushwa chupa pale. Mji sasa kila mtu anatafuta pa kukimbilia. Ndio kama nilivyokuambia uzuri ni kwamba ukitoka tu huku nyuma wao hawapo huko hapo.
Haya potena.
Lakini pale mbele tayari wameshawaumiza watu wengine nini.
Sharibu. Wazee vipi?
Wazee sasa ndo wameingia sasa, so kwa nyuma ndo wameingia sasa.
Eh.
Ingia pale unaambiwa wazee nao chupa zinarushwa na unajua washavaa madude yao nini.
Mm.
Tight watu ambao hata kama sio. Kwa hata wale machizo waliofanya ile jambo sijui kama ndo walikuwemo au hawajakuwemo.
Mm.
Mimi mwisho wa siku nikaona hii itakuja nitaniua.
Mm.
Asubuhi mimi nikajikata zangu Dar es Salaam. Wale wazee sijui waliendelea nao vipi wale watuhumiwa.
Lakini yule mwenye NK akawa anataka kuniletea miayusho kwamba anidai sijui nini.
Mm.
Kaambia mimi siwezi kulipa hicho kitu.
Kulipa. Mm.
Kwa hiyo mwisho siku ikaisha tu hivyo. Ndio nikazidi kuwa mwoga. So hivyo ndio vitu ambavyo kwenye kumbukumbu yangu bado niko navyo sana. Swala la kupigwa chupa kwenye jukwaa.
Mm.
Ni kitu ambacho kinabakia.
Kitu ambacho kimekupa ama kilikupa furaha na kinaendelea kukupa furaha ni kwamba kuna moment ambayo ukiikumbuka kwenye maisha yako huwa unasema asante Mungu kila siku. Najua unashukuru, lakini kuna kitu ambacho hukuamini kama kitakuwepo na umefanikiwa kukipata.
Nilivyoimba hip hop haiuzi, sasa nikawa natafuta comeback.
Mm.
Nimesema hip hop haiuzi na huu ndo aina ya muziki wangu ambao mimi nafanya.
Mm. Mm.
Nitafanya nini?
Mm.
Nakumbuka alikuwa Makochari. Nikakuta amepiga beat. Beat inaimba. Sasa Makochari ni kati ya watu ambao nao walikuwa wananiona mimi naweza kuimba mwenyewe.
Mm.
Sio ku rap, naweza kuimba.
Kuimba.
Akaniambia hebu imba humu. Mimi ndo nikawa najiimbisha.
Mm.
Nani kamwaga pombe yangu?
So mimi.
Nini nini nini. Akaniambia, huu ndo sawa sawa.
So
Kweli mimi nikarekodi ule wimbo. Hii wimbo umetoka siku ya kwanza, siku ya pili umeingia kwenye chati, umekuwa si namba 5, si namba ngapi.
mm.
Ndio vitu ambavyo sikuwahi kuvifanya kwenye maisha yangu ya muziki.
Okay.
Yaani ghafla tu, yani wimbo umekuwa kwenye chati. Hicho ndio kitu ambacho siwezi kukisahau.
Mm. Mm.
Na ule wimbo mimi nimeurekodi nikauacha pale almost miezi 7, kwa sababu naona sio kati ya wimbo ambao mimi naona unaenda.
Mm. Mm.
Wimbo gani huu? Lakini alikuja AY.
Mm.
Nikasema huu wimbo wa nani? AY au Duli? Duli.
Mm.
Akasema huu wimbo, wimbo mkali huu. Huu wimbo mkali wengine Madee upeleke, mbona upeleki? Kwa wale kina Duli wao ndio walifanya mpango ule wimbo ukapelekwa redioni.
Mm.
Ukaenda ukawa mkubwa, AY akauchukua akaupeleka Kenya kwa wale P Unit.
P unit.
Wakaufanyia remix nao wakaimba nao mule mwenye kama.
Okay.
So ni vitu ambavyo vilikuja kunishangaza, ni kumbe unaweza ukaona kitu kibaya wewe, lakini kumbe kikawa kizuri.
Na ulikurudisha kwa kasi sana ule wimbo kwenye chat.
Na ule wimbo ndo ukanirudisha mimi sasa.
Mm.
Kitu ambacho kinanifurahisha ndo nilianza kupokea simu za mapromoters za kulipwa kuanzia milioni kwenda mbele.
Yes, tuongelee hiyo ya mapromota. Kutapeliwa na mapromota kwenye show. Vipi?
Hivyo vipo na vilikuwepo, lakini sio sasa hivi.
Hey, so sasa hivi.
Sasa hivi sidhani kama kuna mwanamuziki anatapeliwa, kwa sababu kabla hujamwambia sijui ni nini, anakupa account namba yake, weka hela humu, au ana simu yake, weka humu.
Mm. Mm. Mm.
Zamani ilikuwepo hiyo, unaenda unafanya show, ukimaliza promoter analala mbele, hayupo.
Mm.
Unakuta wewe unadaiwa hotelini, unadaiwa ulikula, afu yeye ameondoka, akaondoka.
Eh,
Kumbe yeye ule mkoa sio mhusika. Yeye kaja akatafuta tu chaka la mkoa, kajua hapa nikipiga hela nikimleta fulani anakuja.
sasa. Mm. Mm.
Sio mwenyeji wa pale, kwa hiyo watu wanaanza kukudai wewe, yule hawamjui. Hizo hamna msanii wa zamani ambaye hajatapeliwa.
Mkutana nazo sana.
Wao wengi sana. Mimi mwenyewe nimeshakutana nazo sana.
Kama mara ngapi hivi? Kwa chini, kima cha chini kama mara ngapi hivi?
Sasa hizo hauwezi kuzidi zaidi ya mara tatu, kwa sababu si lazima utakuwa unastukia, unaona huyu asije akafanya kama vile.
Nazo. Mm.
Mimi nilikuta hiyo Geita, nilikuta Shinyanga na ilinikuta pia Tanga, zile wenyewe zote hizo.
Oho. Mm. Mm. Mm.
Bahati nzuri zote, ilikuta na Njombe.
Sasa.
Ilikuta na Njombe. Bahati nzuri zote hizo baadaye wale watu tunawakamata.
Mm. Aha.
Kwa hiyo kinachofuatia pale hakuna sheria zozote, kwa mikataba yote mnaanza kudaiana kiuni. Unachomkuta unachukua, lakini hamna kile ambacho kinapatikana kihalali.
Aise. Kwa hiyo kwani noma noma tu mzee. Vipi?
Noma, yani zamani maisha yalikuwa ni tunabahatisha sana.
Oh. Watu wangapi sasa hivi bado uko nao TipTop?
Watu wote wapo, yani ila kazi kila mtu anafanya kimpango wake.
Ah, okay. Sasa hivi hazihusishi tena na TipTop. Kwa hiyo tukimwona Dogo Janja anafanya kazi.
Yes, kazi hazihusishi na Tip Top. Ukimwona Dogo Janja anafanya kazi, ujue hiyo kazi inamhusu Madee tu.
Mm. Ah, okay.
Yaani Dogo Janja yeye yuko na Madee, yuko chini ya Madee, lakini hahusiki na Tip Top.
Madee sasa hivi. Mm.
Yaani Tip Top hakuna kitu ambacho kinafanyika, labda kama kutakuwa kuna harusi, Tunda anaoa, nani anaoa, bwana machizi wa Tip Top ibukeni, ndio watu wanaibuka pale.
Mm. Ah, okay.
Lakini kazi zinazohusiana na music, kila mtu yuko na solo artist.
Mm. Wangapi sasa hivi unawamiliki wasanii ama unawasimamia?
Tuko na Maarifa, tuko na Dogo Janja, ni wawili tu na mimi mwenyewe watatu. That's why tunaita Manzese Music, yani ni watu wa Manzese Music.
Ah, sasa hivi ni Manzese Music ndio inasimama huko.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kuna namna ya wengine kuongezeka, tutegemee hicho kitu.
Watu wapo, si ndio maana nilikuonyesha mwanangu aliyekuja naye hapa, lakini sasa siwezi kuja kukwambia moja kwa moja kwa sababu jamii bado haijamtambua.
Mm.
Kwa hiyo nitakuwa natumia nguvu sana kwanza kumtambulisha hivi, lakini ikifika time yake ya kutoa vibao vyake tutawaambia huyu naye ni member wa Manzese Music kuanzia leo.
Haijamfahamu. Mm. Sawa. Sawa, vigezo vya kujoin Manzese Music.
Sio kujua kuimba, ni nidhamu.
Mm. Okay.
Nidhamu ndo cha kwanza kabisa, kwa sababu unaweza ukawa unajua kuimba ukawa hauna nidhamu.
Mm.
Sisi ukijua una nidhamu na una idea ya music, tuna uwezo au mimi nina uwezo wa kufanya ukawa mzuri tu kwenye kuimba.
Mm. Mm.
Mwenetu Mandonga yule ana idea ya ndondi, lakini sio boxer mzuri.
Hey, so boxer. Eh, mzuri.
Sio boxer mzuri, lakini akipata kocha mzuri ina maana atakuwa na boxer mzuri sana kulingana na aina ambavyo watu wote tumemshuhudia.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ndo aina ya watu kama wale. So tukipata mwanamuziki ambaye ana nidhamu, ana idea ya muziki, tunamnyoosha vizuri, anakuwa mwanamuziki mzuri.
Na, mm. Kwa hiyo hapa tuna Manzese Music, tunaona kuna Madee, kuna Janja, Maarifa na hao wengine ambao hatuwafahamu pengine wanakuja.
Kuna maarifa. Yeah. Yeah.
So kwenye team sasa ina maana ina timu kubwa sana nyuma ya watu hawa, kwa sababu mpaka kujua mtu nidhamu yake, na maana umefanya research vya kutosha.
Yes, of course. Huwa nakaa nao almost mwaka mzima. Nakaa nao nyumbani kwangu.
Mm.
Nakaa nao nyumbani kwangu mwaka mzima, namwangalia tu.
Atulia.
Kwanza pale ndo huwa nampima uvumilivu. Wengine huwa wanashindwa, wanaondoka.
Mm.
Sasa na mimi na kawaida moja, huwa sinaga papara ninapofanya kazi zangu. Nataka nifanye kazi zangu nijiridhishe kwanza.
Mm.
Wewe nimeishi na wewe vizuri, kwa sababu kama nilivyokuambia sinaga mpango wa kumsaini mtu mkataba.
Mm. Mm.
Na kuangalia hivi huyu kwa mfano tukipata hela huyu tutagawana vizuri, ndio kama yale ya nyuma yale. So ukiwa na nidhamu nzuri, mimi wewe nakupa tena let's say mwaka, unakaa na mimi mwaka.
Mm. Mm.
Hapo watu wengi sana waga wanashindwa. Wamekaa na machizi kibao, wameishia kati, wanaondoka. Na ni wanamuziki wazuri tu, lakini kabisa huyu kashindwa au huyu, bwana bro, mimi sasa hivi narudi shule kusoma, naambia nenda.
Mm.
Kumbe haendi kusoma, ninakuwa tafuta njia ya kuondoka kwa sababu kaona pale kama anachelewa. So hawa wengine hawa unaona mpaka tunawaleta huyu mchizi mwenyewe ndio kuonyesha hapa, huyu ana miezi 7 au 8 niko naye tu.
Mm.
Na ana rekodi, sio kama rekodi, ana rekodi, ana ngoma zake kali tu.
Okay. Mm.
Kishafanya ngoma na Baisa Blue yani.
Mm.
Kishafanya ngoma na Maarifa, anazo.
Mm.
Lakini sijazitoa na wala sina mpango wa kuzitoa sasa hivi. Namchunguza nimuone. Je, tukija kugawana hela, mpango wa kupata hela tunagawana hela, anaweza? Kwa hiyo namwacha kwanza, unamsikilizia.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi inasemekana ama vijana wengi hatuna uvumilivu kwa hiyo.
Hiyo ndo liko wazi.
Ndio.
Wana haraka sana, wana haraka sana ya kuona nataka kuwa kama Harmonize, wakati hawafahamu labda yule dogo alikaa muda mrefu sana huko alikokuwa mpaka akawa Harmonize.
Mm. Mm. Ndio.
Wanataka kuwa kama fulani, wanataka kuwa kama fulani, wanasahau kama wenzao walivumilia sana mpaka wamekuwa kina fulani.
Mm. Ndio. Madee tumepiga naye story muda mrefu sana, naona tumemlia sana time yake. Katika kumalizia, kuna kitu ambacho sasa hivi anakishika hapo. Bro, unatumia gharama kiasi gani kutunza hizo nywele?
Nyewe no, hazina gharama kihivyo, ni mafuta tu ya nazi.
Eh. Mm.
Hii ipo kwenye ukoo wetu hii.
Mm.
Umeona watoto wangu wale, ukiangalia utawakuta hizo nywele. Kwa hiyo ni natural hair.
Yeah, mm.
Zaidi ambacho nitatumia sana ni mafuta ya nazi.
Mm.
Kuepusha na vumbi, kuna aina ya shampoo huwa natumia.
Mm.
Pia kuna spray yake pia huwa natumia.
Okay.
Wala hazina gharama yoyote.
Mm.
Ni namna kuziangalia tu kila kunapokuwa asubuhi.
Oh.
Yeah.
Poa sana bro. Na niliambiwa ni kitu ambacho unakipenda sana kwenye mwili wako.
Yes, of course. Penda sana nywele.
Kwa nini? Kwa nini ikae ni nywele na si vitu vingine?
Hizi zilinitoa kwenye mabadiliko fulani hivi zamani. Nilikuwa nanyoa kama wewe hivi.
Mm.
Nilikuwa nanyoa kipara. Sasa mimi unajua kichwa changu hapa kati kama kimedumbukia hivi.
Mm.
Ushaona bwana? Sasa siku moja tumekuwa rekodi wimbo mmoja unaitwa Msanii.
Mm.
Nikawa nimesuka hivi. Kwa nilivyosuka kichwa kikawa kimeonekana hivi.
Mm.
Lakini nilikuwa nimeplan nikisuka tu nizinyoe kabisa zisiwepo.
Mm.
Lakini sasa yule director yule akaniambia, mwanangu hicho kichwa chako hicho kila ninapojaribu kushuti kwa juu hapa sina kwa sioni vizuri, si nikaona kama huyu japo tulikuwa tunataniana anatania, lakini mimi mtu akinielezea tu kuhusu kichwa changu basi naona bwana huyu kanidhalilisha mimi.
Mm.
Basi nikasema nikimaliza hapa hizi nazifumua sizinyoi.
Mm.
Na ni kweli toka nilipozifumua nikizinyoa labda napunguza tu. No, ni kitu ambacho kwenye mwili wangu nakipenda nakiangalia kwa jicho la tatu kuliko kitu kingine chochote.
Mm. Nimeona Ozil pia amerisi kutokuchana nywele kama baba.
Hawezi kuchana, achana hata kidogo. Yaani yule mpaka anakuwa na miaka yake huko ndo atakuja kuamua mwenyewe.
Mm.
Lakini kipindi hiki anacho hang na mimi nataka awe hivi kama ambavyo nipo mimi.
Unamwamlia. Kwa nini unamrithisha hivyo vitu mtoto?
Yes, ni mtoto wangu. Anaishi sasa hivi, anaishi kwenye sheria zangu.
Okay.
Kishafika time ya kuishi kwenye sheria zake, yeye ndo ataamua sasa kama anyoe panki, kiduku au kipara.
Tofauti na sanaa ya muziki, unadhani isingekuwa hiyo, ni kitu gani ambacho kingine ungekuwa unakifanya kwa sasa hivi?
Mimi ningekuwa nacheza mpira. Yaani ningecheza sana mpira.
Okay.
Mimi Manzese wanajua nacheza sana mpira.
Kwenye Muslim
Nilikuwa naitwa Ronaldo zamani. Sio Ronaldo huyu wenu huyu, Ronaldo di Lima. Kipindi kile anatamba ndo na mimi natamba.
Brazilians.
Yeah.
Poa sana. Sasa bro, kwa kumalizia, we ni mkongwe, ni kaka yetu kwenye game, na tunaheshimu pia uwepo wako na busara zako. Pengine tunakupa nafasi uweze kufunda wadogo zako ambao sasa hivi wanatamani kufanya muziki ama wapo kwenye muziki, namna gani ya kuweza kufanikiwa kwenye muziki. Tuligusia kitu kidogo tu kwenye kujoin Manzese Music kwamba ni nidhamu. Sasa kwa muziki kwa ujumla unahitaji nini na nini ili uweze kufika sehemu nzuri zaidi?
Cha kwanza kabisa ni hicho cha nidhamu. Mimi ujue natangulizaga sana nidhamu kwa sababu ndo msingi wa kwenye kazi yoyote ile. Tunaonaga kuna wachezaji mpira wanaambiwa hawana nidhamu, hawafanikiwi. Hata nyinyi wanahabari, kama hauna nidhamu hautofanikiwa. Yaani kazi yoyote msingi wake wa kwanza ni nidhamu.
Ndio.
Cha pili, subira. Subira ina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya muziki kwa sababu wanamuziki wako wengi sana. Hawawezi kila siku kupiga wimbo 20 30.
Ndio, ndio.
Kipindi kina nyimbo tatu, kipindi kina dakika, kina masaa mawili. Masaa mawili presenters anaongea sana. Kuna matangazo.
Matangazo.
Ushaona bwana. Hapo peke yake namna tutabakia na lisali moja. Lisali moja wimbo na nyimbo tatu. Hawezi kupiga nyimbo 20 30, lazima atachagua baadhi ya nyimbo kadhaa. Sasa unakuta mwanamuziki mwingine nyimbo yake isipopigwa pale, ana panic, stress, kula madawa, anaangukia kwenye mapombe sana. Huo ndo ugonjwa wa wanamuziki wengi. So waachane na hivyo vitu, waepuke sana hivyo vitu, wawe na subira, wawe na nidhamu.
Ndio.
Yani kama ipo ipo tu, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia nafasi ya mtu isiwepo.
Sawa sawa.
Nafikiri huo ndo ushauri wangu mkubwa kabisa kwa yoyote yule ambaye anataka kufanya muziki kwa sasa hivi. Asizikaribishe stress kwa sababu tu anasikia nyimbo yake haipigwi. Pia ni washauri wanamuziki wenzangu wa zamani wapunguze tu namna ya kulalamika sana kwamba nyimbo zetu hazipigwi. Kila kitu kina time yake. Kama haujaenda na hii time, basi wewe utaachwa. Wapo baadhi ambao wameenda na time mpaka leo tunawasikia. So kama hujaenda na time, presenters hawezi kupiga kibao chako cha zamani ikiwa kuna mwanamuziki mpya katoa wimbo mpya ambao ndo watu wanamtaka. Kwa hiyo lazima atakuacha wewe. Kwa hiyo usilalamike. Panga, cheza na time inavyotaka. Fata hawa watu wanavyotaka. Ukiweza it's okay. Usipoweza basi hamia kwenye vitu vingine.
Future ya Madee nini sasa kwenye muziki huu na maisha yake?
Mfanyabiashara mkubwa tu wa muziki. Yeah.
Moja ambaye sehemu
Mfanyabiashara mkubwa sana wa muziki. So sijajua na wala sitaki niulize ni eneo gani.
anza kugaji.
Lakini natamani kuwa nafanya biashara ya muziki kubwa, labda nitamiliki kituo cha entertainment, labda nitamiliki lebo kubwa ambayo itajulikana Afrika, dunia, vitu kama hivyo. Yani ndoto yangu iko kwa sababu ndio kitu ambacho naweza kukifanya kwa ufanisi zaidi. Lakini hivyo vingine sasa hivi vinahitaji sana elimu. Hiyo elimu mimi sijaifanya, sijaipitia. Kwa hiyo nitakuwa nadanganya. So nataka nibaki kwenye eneo ambalo nalimudu vizuri.
Mwaka 81 ndio umezaliwa.
Yeah.
Ukatuambia hujabahatika kusoma vyuo, umeishia kidato cha 4. Tupitishe miaka ambayo ulianza shule, ulimaliza la 7, ulianza form 1 na form 4 ukaenda kuhitimu.
Kumbukumbu hiyo kama ngumu sana, lakini mimi nimemaliza la saba 95.
95. Tena.
95 nimemaliza la saba. Then 96, 67, 68 mpaka 2000 nafikiri ndo nimemaliza form 4 Kemford Tanga.
Okay.
Hongera sana.
Vitu kama hivyo. Then baada ya hapo mimi nikawa na mitikasi yangu sasa ya kutafuta maisha tu kawaida.
Unaotuona hapa tumevaa hizi t-shirt za Bongo Project.
Yeah.
Ni mimi peke yangu tu 95 ndio nilikuwa na ufahamu yani, wengine wote walikuwa bado.
Yeah, of course nawaona. Nawaona.
Sasa kwa kumalizia brother, wewe umeona vingi kwenye game ya muziki.
Nawaona.
Una ombi gani kwa serikali ili kuweza kuboresha zaidi maslahi ya wanamuziki na kuweza kutusaidia kukuza sanaa yetu tufike sehemu nzuri zaidi?
Serikali yetu inatupenda sana. Serikali yetu inatupenda sana kiasi kwamba siku hizi inatushirikisha kwenye matukio mengi sana ambayo yanahusiana na nchi. Yaani sasa hivi ukiona mkutano ambao unahusiana na masuala ya nchi, lazima utamkuta mwanamuziki mmoja wawili, masiwa Bongofleva utamkuta hata wa dance hata wa singeli.
Ndiyo.
So inafahamu umuhimu wetu, na sitaki hata kuifundisha, yenyewe inafanya kama ambavyo tunataka ifanye. Sehemu ambayo ilikuwa imelegalega wametuboreshea, turudi kwenye tuzo.
Yeah.
Ni serikali ndio imesimamia mpaka zimefanyika zile.
Ndiyo.
Zamani tulikuwa tunaona makampuni tu ya bia nini ndio nafanya hivyo. Then kwenye mirabaha tulikuwa tulipwi, nyimbo zinalia tu, watu wanatumiana tu. Serikali imejitahidi kwa nafasi yake kufanya huo mchakato mpaka watu wamepata hela. Mimi nimepata pia hela, nimepata juzi kati jiwe 2.5, sio mchezo.
Nitakuja kutembea Kibaha. Kibaha au Mbezi? Mbezi nitakuja. Kibaha mara chache. Mbezi
Nimepata. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo serikali inapambana kututengenezea wanamuziki maisha bora kama ambavyo tunaona wanamuziki wengine wanaishi wa nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wazidi kuboresha kwenye hizi engo mbili ndo zenye hela, especially tuzo. Tuzo unapata fame, unapata heshima. Unajua mwanamuziki akitoka pale kwenye tuzo tu anakuwa tayari mkubwa, kwa sababu anakuwa ameshatangazwa kesho yake anafanya kazi nyingi, aidha za makampuni, shows, anakuwa anajipatia kipato.
Ndiyo.
Na pia kwenye hii mirabaha.
Sasa.
Mirabaha ni vitu ambavyo sisi tutaondoka tutawaachia watoto wetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima zitengenezwe system, njia nzuri ambazo zitakuwa zinatoa hiyo mirabaha kwa haki, kihalali kwa kila mtu. Sasa hivi kuna mapungufu madogo madogo yametokea, lakini yale ilibidi yatokee ili watu wapate namna ya kujua namna gani wa kuyatatua, kwa sababu ndo mara ya kwanza. Hatuwezi kufanya kitu cha mara ya kwanza then kikafanikiwa moja kwa moja. Ni lazima kuna mapungufu.
Sasa.
So mapungufu yametokea na tumeshawapelekea malalamiko yetu, wameyapokea kama ambavyo sisi tulitaka wapokee. COSOTA ni wasikivu sana. Naamini next time tukiitwa kwenda kuchukua mapene yetu, basi tutakuwa tuko na kila kitu ambacho tulikuwa tumekitaka kiwe kimekuwa.
Okay. Jambo zuri. Ushawahi kuhisi ama kujifikiria unaweza kuwa na kipaji cha kuigiza?
Naambiwaga rafiki yangu mimi sana Ray Kigosi ashanishauri mara kibao sana, mimi ndo namkimbia kimbia, lakini zamani niliwahi kuigiza, sijui ile movie inaitwaje, lakini niliigiza na nakumbuka nilikuwa na Jacqueline Wolper, niliigiza pamoja na filamu nyingine ilikuwa na Tunda, nyingine ilikuwa na Riyama.
Okay.
Kwa hiyo walisi na wanaweza, ndio maana wakajaribu kuniweka huko
Safi. Unaangalia show nyingi sana za TV. Basi mimi naomba usaidie kufunga kipindi.
Kwamba
Usaidie kufunga kipindi. Sasa tumemaliza.
bwana mpaka mtihani hivi.
Kamera ndo hii hapa. Mimi naangalia. Mimi sasa hivi ni mtazamaji kwako sasa. Unanifungia kipindi. Kipindi chetu ni Bongo Project. Hapa ni Utamu Test Food Msasani. Karibu sana presenter.
Bwana, tulikuwa na muda mzuri sana hapa Utamu. Bwana, mimi siwezi mshikaji wangu. Bwana, unajua hivi vitu kila mtu bwana ana sehemu yake. Yaani siwezi hata sijui unipe muda gani sijui.
Okay.
Yeah.
Itabidi tumtafute. Sasa bro, hizi tuna hivi vitu hapa. Tuna large, mid na small ambayo ni t-shirts. Sisi huwa tunakarimu mgeni wetu kwa kuwapa zawadi kama hii.
Kwa unachagua ambao ni size yako, basi unachagua then inakuwa ni ya kwako.
Oh.
Hii ni large, mid na small.
Hii large nafikiri labda ndio inaweza tuka.
Amina. Hiyo itakuwa ya kwako.
Sawa.
Basi hizi nyingine inabidi nibaki nazo mwenyewe.
Hamna shida.
Bwana, tulikuwa na Madee Ahmad Al Schneider kutoka TipTop Connection, lakini sasa hivi anakuambia ni Manzese Music.
Music.
Na hii ni Bongo Project. Kumbuka kwamba hapa ni Utamu Taste Food Msasani, kuna vyakula, vinywaji, lakini pia kuna sehemu nzuri ya kuweza kupumzika na kuweza kutuliza mawazo. Ukiwa na stress fulani fulani unaweza kuja hapa na ukatulia, lakini pia hapo nje kuna michezo ya watoto. Kwa hiyo hata kama una mtoto wako usihofu kuja hapa, kwa sababu kila mmoja ataenda kwenye eneo ambalo litakuwa ni sahihi kwake. Hadi time nyingine tena, nakusihi tu endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube channel yetu kwa sasa ambao ni Bongo Project, lakini pia usiache kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, kote ni Bongo Project. Mimi ni Bavuga Jeyara, time njema kwako. Kismat Beats.